Oh, indeed.
Msifu. Bila kupoteza muda, naomba tuanze ibada yetu na wimbo Yote Namtolea Yesu, nyimbo za Injili. Naomba dada Sebula.
Hakuna mmoja wetu angestahili, hakuna mmoja angemsaidia yule mwingine, bali kwa neema yako Baba ulitufanyia wokovu pale msalabani. Asubuhi ya leo tumekusanyika hapa Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako Bwana, ili kwamba tukaweze kukiri kwamba ni kwa neema. Na Bwana, neema si jambo tumefanya tukastahili, ni wewe ulituchagua, wewe ulitupa neno lako likatutafuta pale tulipokuwa, na ukatupa ufunuo, tukajua kwamba hii ni sauti yako, na ukatuvuta kwako Bwana. Ndio tunasema jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Asante.
Anasema Bwana wabariki sana. Nashukuru Mungu kwa kutumizia haja ya moyoni. Huyu ni ndugu yetu Wanjohi. Sister Chengo naye anasema Mungu awabariki. Mungu awabariki. Namshukuru Mungu kwa ulinzi safarini kwenda Kambu na kurudi. Pokeeni salamu kutoka kwa familia ya ndugu yetu Alex Ndambuki pamoja na wapendwa wa Kambu tulioshiriki ibada ya Jumapili. Tumepokea salamu hizo. Ndugu yetu Albanas anasema kumbukeni familia yangu kwa maombi, itasafiri wiki hii kwenda nyumbani. Naye dada Mugwe na binti yake Wamboi anasema tukumbukeni kwa maombi, tutakuwa safarini jioni ya leo. Ningependa mnitume na salamu kwa kanisa ya Naivasha. Tutawatuma na salamu. Ndugu Samuel Njoroge Wainaina anasema Mungu awabariki watakatifu. Nashukuru Mungu kwa safari, neema na rehema za safari juu ya mke wangu ambaye alisafiri kuelekea upcountry. Na naomba maombi yenu, atakuwa akisafiri kurudi huku. Mungu awabariki. Haja inatoka kwa ndugu Peter Kituku, anasema namshukuru Mungu wetu sana kwa ulinzi, nguvu, afya na uzima wa milele. Pia ndugu Ambrose alielekea Kisumu hapo jana, alinituma mumkumbuke kwa maombi. Jina la Bwana Yesu litukuzwe sana. Ndugu Karanja Peter anasema Mungu awabariki watakatifu. Mungu awabariki watakatifu. Niombeeni pamoja na kijana wangu, maanake tutakuwa tukisafiri wiki ijayo. Muombeeni pia yeye kijana, maanake atakuwa akianza karia yake katika college. Bwana awabariki. Ndugu Walter Onyego anasema Bwana awabariki kanisa, mnikumbuke kwa maombi, maana nitakuwa nikisafiri kwenda sehemu za Western na Nyanza na pia kwa haja inayonipeleka huko. Ndugu Alex Omondi anasema Mungu awabariki watakatifu, nikumbukeni kwa maombi, maana nitakuwa nikisafiri kurudi shule leo, na naomba maombi ya ulinzi juu yangu ninapofanya mtihani ili nikaweze kupita. Imeandikwa kwa Kimombo, so jaribu kutafsiri. Huyu pia ni dada Faith Mutie anasema kwa wateule wa Bwana na wasalimia nyote kwa jina hilo kuu la Yesu Kristo. Pamoja na kumshukuru Bwana kwa ulinzi wake safarini kwenda nyumbani na kurudi, pokeeni salamu nyingi kutoka kwa pasta wa kanisa la Mikongoni na waaminio wengine niliokutana nao. Mimi dada Faith Mutie. Nimepokea salamu hizo. Brother Peter Mwasi anasema hii ni kuhusu vijana. Anasema vijana wote wanaulizwa wabaki baada ya ibada ili waweze kuwa na mkutano wao wa mwezi immediately after the service, punde tu baada ya ibada. Kuna haja nyingine hapa inatoka kwa ndugu Alfred Indiega. Anasema kwa kanisa namsalimu katika jina lake takatifu la Bwana Yesu Kristo. Namshukuru kwa kunilinda na kwa kunihifadhi kwa safari yangu ya kutoka nyanda za juu. Kanisa la Nzoia ilituma salamu. Mmezipokea salamu hizo? Ndugu Mwabishi Alituma salamu maalum. Alituma salamu maalum kwa ajili ya mchungaji ndugu Ngumbao. Ni ndugu yenu Alfred Ngiega. Kuna haja nyingine imetoka kwa ndugu Mwendo Wilfred ambaye ni kama ushuhuda. Anasema kuwa mchungaji na kanisa, Bwana awabariki. Namshukuru Mungu kwa uponyaji wake baada ya kupakwa mafuta na mchungaji, kisha kuekelewa mkono na wazee wa kanisa Jumapili iliyopita. Nimekuwa na maumivu mwilini yapata mwezi mmoja. Nilienda kwa daktari kwa ajili ya kutibiwa, lakini ikawa kiasi cha fedha kilihitajika kwa ajili ya scanning ambazo nilishindwa kuzipata. Niliamini yote yanawezekana kwa Mungu. Nina furaha kuwa nanyi siku ya leo, kwani nimepona bila scanning yoyote. Amen. Maumivu yalitoweka baada ya kufika nyumbani siku hiyo ya Jumapili. Pia namshukuru Mungu kwa kunitimizia nyingi za haja zangu. Pokeeni salamu kutoka kwa ndugu Lita kwa njia ya simu. Bwana awabariki. Wenu katika safari, ndugu Mwendo Wilfred. Tumezipokea haja hizo. Amen. Bila kupoteza muda, ningeomba ndugu yetu Augustine aje aombee haja, sadaka na haja ndugu yetu.
Let's pray. Our Heavenly Father, thank you, Lord, this morning for giving us the opportunity to gather once again, Father, to praise you, Lord. There is no much that we can pay in favor or in honor of what you've done to us on Calvary, Lord. There is no amount of money that we can do, Father, that can warrant it. But Jesus Christ is assured of our love and to the services that belongs to the religion, Father. We want to offer our services, our tithes, our pledges, and our offerings, Jesus Christ. We consecrate them in the name of Jesus Christ for the service of the Lord. May your blessings abound, O Father, for those who have this morning and those who don't have. At the end of the day, Father, let everybody that has not given and has given be equal. For your blessings we pray in the name of Jesus Christ. Amen.
Tunapotoa haja zetu, tunapotoa sadaka zetu, samahani, nilipata haja za uimbaji nyingi sana, na ningeomba mtaniwia radhi. Wengine nitawapatia ile watapata nafasi Jumapili ijayo, Mungu akipenda. Kwa hivyo nitamuita ndugu Gift pamoja na kikundi chake, alafu Family Singers tutakuja kumsifu Bwana.
Bwana wabariki. Naona ndugu hawako tayari, tutaenda kuimba wimbo Do you know grace? Je, wajua neema? Wajua neema ya ajabu, umesikia sauti tamu, unayo nyingi hatari, shida na mitego tumepitia.
Mwokozi.
Na pia dada mke wangu leo ameweza kusafiri, jana aliweza kusafiri kuelekea sehemu za Watamu, na angeomba mkumbuke kwa maombi anaporudi kesho majaliwa ya Mungu. Mmepokea salamu hizo? Amen. Tunapokaribisha mchungaji, turudie nyimbo hiyo, hofu rohoni sina, aniongoze. Nimehitaji tusimameni.
Huenda wengine wana haja hawakuandika, tunaweza kumwinulia Bwana mikono tukirudia chorus hiyo, hofu rohoni sina, aniongoze. Hebu toza projekta, weka hiyo CD ile chorus, hofu rohoni sina. Sawa. Hofu Baba, hayo ndiyo maombi yetu. Tunataka wewe ambaye ni Mungu wetu, Bwana Yesu Kristo, uliyetuokoa katika maisha haya, Bwana, tukufuate daima Bwana, na tuache kunung'unika, na tuendelee na hili neno lako mahali popote utakapotupitisha Bwana, tukawe tayari, maana sisi ni askari shujaa katika jeshi hili lako Bwana Yesu Kristo, ambao umetuandika tupigane vita hivi vya kiroho, na kwa sababu wewe ulishinda na sisi tutakuwa washindi Bwana. Asante kwa ulinzi ambao umetupatia tokea wiki ile Jumapili hadi wakati huu Bwana, tunasema asante. Tunaliinua jina lako na kulibarikia na kusema hakuna jina lililo kuu linalo uwezo Bwana ambalo
Changa Jumapili kwa ajili ya gari ile sehemu yetu hapa Mombasa ya kuweza kutoa kwa ajili ya truck ambayo itasafirisha hizi tablets Agapao hapa Mombasa na sehemu nyingine za nchini Kenya, kupatia wale wandugu na wadada Hawa wengine. Naona imetolewa matoleo hapa ya 1,000, na nashukuru kwa Bwana. Hebu niisome hata hii. Hii inatoka kwa dada yetu Ooko, asema Bwana awabariki watakatifu. Watakatifu wapenzi, ninamshukuru Bwana kwa ulinzi na rehema za safari kutoka Siaya. Pokeeni salamu kutoka kwa watakatifu wa Siaya ambapo nilikuwa muda wa miezi 4. Mnazipokea salamu hizo? Anasema pia tena, naomba gari yetu iwekwe wakfu pia, Bwana ailinde tunapoitumia. Kwa hivyo funguo ziko hapa hapa. Tukimaliza hii ya happy birthday tutaiweka wakfu, ama tuanze tu na hii. Kina ndugu, njoni hapa tuanze na hii ya gari. Baba uliye mwingi wa rehema, mmoja akibarikiwa kanisa lote limebarikiwa. Na tunashukuru kwa dada mpendwa huyu ambaye umembariki na gari Bwana, na tunashukuru pamoja naye, na tunaiweka gari hii wakfu katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo, ukailinde gari hii iendapo, ipitapo Bwana, linda magari yanayokuja, yanayorudi, yanayoenda, uilinde hata na ajali Bwana. Epusha kabisa na pepo wachafu ambao wanazuru hapa na hapa. Bwana mbariki dada zaidi, na hata ukaendelee kumsaidia hata anapotumia gari hii, ikakuletee utukufu Bwana. Ni katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba. Haya. Wale wengine ambao nimewasoma hapo, tukiimba sauti ya mchungaji inaanguka, mtoto huyu Derek na huyu mwingine najua hapa anaitwa Elizabeth Maua ambaye amefikisha miaka 14 hapo Tuesday ama Jumanne alikuwa amefikisha miaka hiyo, na huyu mwingine pia amesema Jumatano tarehe 7 fikisha umri wa miaka 2. Kwa hivyo wanaweza kuja Derek hapo na huyu Maua ili tuweze kuwaweka mbele za Bwana, tuombee na kuwaimbia happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Songeni hapa ili aweze kuwakabidhi kwa Bwana. Baba uliye mwingi wa rehema, tunashukuru kwa wapendwa hawa wawili, mmoja ambaye ni Derek na Bwana huyu mwingine ambaye ni Maua. Tunashukuru na kuhimidi jina lako, na tunawaweka mikononi mwako Bwana, ukawalinde, ukawatenge na mikono michafu ya mwovu shetani, waongezee miaka zaidi na zaidi. Na Bwana, ikiwa utakawia Derek huyu ambaye ni mdogo, hata afikie wakati wa kuamua Bwana, ni maombi yetu mlinde Bwana. Na dada mpendwa huyu Maua ambaye amefika 14 miaka, unaelewa, ikiwa haja kujua wewe Bwana, katika jina lako Bwana Yesu Kristo aingie katika sisi Bwana, walinde hawa na ukazidi kuwatenga na mikono michafu ya mwovu shetani. Wazazi wao tunawakabidhi mikononi mwako, ukawabariki na vya hapa duniani, wakaweze Baba kuwalisha na kuwatunza na kuwasomesha Bwana na kuwavalisha, ili wakakue wakikupendeza wewe. Wanapopita mahali popote Bwana Kristo ukaonekane ukitenda kazi kupitia kwao. Tunafurahi hata Bwana kukumbuka pamoja nao siku za kuzaliwa.
Asante Bwana, ndio Bwana. Tutaanza na happy birthday, tuanze na Derek na alafu naona sikukosa utaipa maua sawa. Happy birthday dear Derek, na huyu mwingine dear Maua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Derek. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maua. Happy birthday to you. Tunaweza kukaa. Tutamkaribisha ndugu yetu Irungu ambaye atatubariki na neno la Bwana siku hii ya leo. Ikiwa pale, muendelee kumwombea ili Bwana akaweze kumtumia, na tutamtukuza Bwana. Na wimbo ipo nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Tunaweza kusimama. Hatutavuta sana. Tom, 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 tom.
Greet you all in the name of the Lord Jesus Christ.
Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Let us pray.
Tuombe.
Our gracious Heavenly Father,
Baba wetu wa thamani wa mbinguni,
we humble ourselves before thee this morning.
tunajinyenyekeza mbele zako asubuhi ya leo,
Thank you yet again
tukikushukuru tena Bwana
for an opportunity, Father,
kwa ajili ya nafasi hii Bwana
come worship you
ya kuja kukuabudu wewe
and even to hear you speak.
na hata kukusikia Bwana ukinena.
We humble ourselves before thee.
Tunajinyenyekeza mbele zako,
We pray that your presence be with us, dear Lord,
tunakuomba uwepo wako ukaweze kusimama pamoja nasi,
and that you truly take control.
hata wewe ukaweze Bwana kutwaa mamlaka.
I'm not better than any of your children.
Hatu wema kuliko mtoto yoyote awaye wako yoyote hapa.
I'm depending on your grace this morning.
Tunategemea yako neema.
Be with us, Heavenly Father.
Kuwa nasi Baba wetu wa mbinguni,
In the name of the Lord Jesus Christ, we do pray and believe.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen. While we stand,
Bado tukiwa tumesimama,
we open our Bibles
tukaweze kuzifungua Biblia zetu
in the book of Proverbs,
katika kitabu cha Methali
Proverbs chapter 18
Methali mlango wa 18
and verse 10.
Kifungu la 10.
The name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ni ngome kuu,
The righteous runneth into it and is safe.
wenye haki hukimbilia na wakawa salama.
Isaiah 32,
Isaya 32
verse 1 and 2.
Aya ya kwanza na pili.
Behold, a king shall reign in righteousness,
Tazama, mfalme atatawala kwa haki
and princes shall rule in judgment. Princes, wana wa ufalme.
na wana wa wafalme watakaa katika haki,
And a man shall be as a hiding place from the wind.
na mtu atakuwa
Maficho kutokana na upepo.
maficho kutokana na upepo.
You might need your Kiswahili Bible, brother.
Yes. Amina. Continue.
And a man shall be as an hiding place from the wind,
Na mwana atakuwa katika maficho ya upepo,
and a covert from the tempest,
na atakabili yale yaliyo, na atakabili dhoruba
as rivers of water in a dry place,
kama vile mito katika nchi kavu,
as the shadow of a great rock in a weary land.
kama kivuli katikati ya nyika.
You may be seated.
Mnaweza kukaa.
So I was seated behind there.
Basi mkiwa mmeketi kule nyuma,
I was wondering at how the preacher and the song leader were in the same spirit,
nilikuwa nashangaa jinsi kiongozi wa nyimbo na mhubiri wanaweza kuwa katika roho moja,
singing about that mighty God
ukiimba kuhusu huyu Mungu aliye mkuu
who is greater than all problems.
ambaye anapita shida zote.
Then there was a song you have to stand and believe
Alafu kulikuwa na wimbo kwamba lazima usimame na kuamini kwa sababu ya mambo yale ambayo unayoamini nayo yatakuja kutukia.
for the things you are believing, and they will come to pass. Then finally there was a Kiswahili song,
Basi mwishowe kulikuwa na nyimbo ya Kiswahili.
Hofu Rohoni Sina. Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
So once you believe in the mighty God,
Basi ukimwamini Bwana aliye mkuu,
then you believe upon him the things that he wants him to do for you.
basi unamwamini kwa mambo yale ambayo unataka akutendee,
Then all the fear will be gone from your heart.
alafu hofu yote itaondoka moyoni.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
And then the pastor in prayer was praying about that strong tower.
Basi naye mchungaji katika roho alikuwa akiongea, akiomba kuhusu ule mnara mkuu,
And that's the tower we are going to talk about this morning.
na huo ndio mnara tunaenda kuongea juu yake.
And the title of our text this morning is Letting Off the Pressure.
Na kichwa cha mazungumzo yetu leo hii ni kuachilia shinikizo.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
So we find there is so much pressure.
Basi tunapata mara nyingi kuna shinikizo,
The commonest word for it is stress.
na mara nyingi huwa shinikizo hili ni lile linakaa kwa mwili.
Even small children know usinipe stress.
Hata watoto wadogo huwa wanakataa usumbufu wa shinikizo hilo.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
And we know stress is not a good thing.
Na tunajua kwamba shinikizo hili si jambo zuri,
If the stress builds up,
na likizidi sana ndani ya mwili,
the pressure builds up.
basi tunapata hata katika mwili kutakuwa na shinikizo pia la damu,
It is going to even manifest in the body
na itaenda kujionyesha ama kujidhihirisha kwa mwili kama ugonjwa.
as diseases. Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Quite a number of the people admitted in hospital,
Baadhi ya watu ambao wamelazwa pale mahospitalini, Ni kwa sababu ya shinikizo la damu.
Because of stress. Because it gave them various diseases.
Ni kwa sababu inawaletea magonjwa mengi mengi.
Some of them got high blood pressure.
Wengi wako ndio na shinikizo la damu.
Others got diabetes.
Wengine wako na kisukari.
Others got ulcers.
Wengine wako na vidonda vya tumbo.
Others got depression.
Wengine wako na kule kushushwa kwa hadhi ya mwili.
And others got cancer.
Na wengine wako na saratani.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It's not the only cause of those diseases,
Sio ati ndio tu inayofanya magonjwa, inayoleta masababisha magonjwa haya,
but it's a very big contributor.
bali inachangia kwa ukubwa sana.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So we want to hear the Lord's solution this morning.
Basi tunataka tusikie jawabu asubuhi hii ya leo.
What the prophet said we should do
Kile ambacho nabii alisema tufanye
to let off the pressure.
ili kwamba tukaweze kuachilia hili shinikizo.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Apart from the diseases,
Mbali na magonjwa,
it has sent others to their grave. Sent others to their grave.
imeweza kufanya wengine wakaaga dunia.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The statistics are showing
Tarakimu zinaonyesha kwamba
suicide cases have been increasing steadily
watu wengi kujinyonga, visa vimeongezeka hivi karibuni
since the year 2010.
kutoka mwaka wa 2010.
So more people killed themselves in 2011 than 2010.
Watu wengi walijinyonga mwaka 2011 kuliko 2010.
More people in 2015 than 2014 and all the years before.
Watu wengi mwaka 2015 kuliko 2014 na hata miaka iliyopita.
And the highest number in 2017.
Na idadi kubwa zaidi ni mwaka 2017.
Even when they released 2018, it will still be high.
Hata walikitoa ile takwimu ya 2018 bado itakuwa juu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And we know even as believers, we are not immune.
Nasi tunajua waaminio hatukuwa kwamba tumesazwa, tunaishi katika dunia hiyo hiyo
We are living in the same world, subject to the same elements.
ambayo tunakumbwa na vitu hivyo hivyo.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So may God help us to know where to run,
Basi Bwana na tuweze kutujulisha mahali pa kimbilio
letting off the pressure.
ili tukaweze kuachilia hilo shinikizo.
So the prophet preached in 1962,
Basi nabii alihubiri mwaka wa 1952
18th of May,
tarehe 18 ya mwezi huo wa Mei,
and called it letting off the pressure.
na akauita kuachilia shinikizo.
Are we good?
Tuko sawa? Naam.
Actually, you might think it's only one message,
Basi utaweza dhani kwamba ni ujumbe mmoja.
but he preached 5 times.
Basi alihubiri, lakini alihubiri mara tano.
4 times he called it letting off the pressure.
Mara nne aliita kuachilia shinikizo.
Then in 1963 he called it letting off pressure.
Mwaka 1963 akauita kulitupilia mbali shinikizo.
Praise be to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So it's a message he really wanted to communicate.
Ni ujumbe hakika alitaka kuupitisha.
Thinking on the subject,
Tukifikiria, tukiwazia kichwa hiki
after reading this glorious text now,
baada ya kusoma maandiko haya matakatifu
and getting to the more part of the service,
na kuingia katika kilindi cha ibada yetu,
I want to take a text tonight that comes to my mind
nataka nichukue kichwa ambacho kimenijia kichwani usiku wa leo,
that I have tried to handle before,
ambacho nimejaribu pia kufanya hivyo mbeleni,
on the subject of letting off the pressure.
katika kichwa cha kutupilia mbali shinikizo.
I thought that would be very appropriate.
Nilidhani kwamba hili litakuwa la muhimu.
There is so much pressure everywhere.
Kuna shinikizo jingi mahali kwingi, kila mahali,
And that having been over 50 years ago,
na hiyo ni baada, ni miaka 50 iliyopita sasa,
57 actually.
57 kwa uhakika.
So there must be so much today.
Basi kwa leo unaweza kukadiria wingi wake,
Because it doesn't reduce, it keeps on increasing.
kwa maana halipungui shinikizo, laendelea kuzidi.
Everybody seems to be under a pressure.
Kila mtu inaonekana ni kama yuko chini ya shinikizo.
What does it?
Ni nini kinachofanya hili?
What's the matter?
Ni shida ni nini?
Everything is a day of pressure.
Kila kitu ni siku ya shinikizo.
People are driving through the streets at 90 miles an hour.
Watu wanaendesha katika maili 90 kwa saa.
It's almost 140 kilometers per hour.
Hiyo ni kama 140 kilomita kwa lisaa,
Because a mile is 1.6 kilometers.
kwa sababu maili ni 1.6 kilomita.
And get tickets from policemen
Na wakipata tikiti kutoka kwa maaskari na wakikimbia katika barabara,
and run down the road. Almost take the chance on losing their life
na hata wakiwa almanusura waweze kupoteza uhai
to while around and get 5 foot in front of someone else.
na kusonga karibu na mtu hata kima cha mita 5,
To get to a barroom to drink an hour
kuingia katika majumba ya vileo na kunywa kwa lisali moja kabla hawajaenda nyumbani.
before they go home. Pleasure.
Shinikizo hiyo ni kweli.
That's right. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Another place he was saying,
Mahali kwingine alikuwa anasema
people will speed like that, 140 kilometers per hour,
watu watapeleka gari kwa mwendo wa kasi kwa kilomita 140 kwa saa,
just to go home for supper.
ili kwamba akimbie nyumbani kwa chakula cha jioni,
Then they find the supper is not ready.
alafu wanapata chakula.
Sifa.
And I guess that's what the scripture says.
Na naona hiyo ndiyo andiko linalosema
Be content with such things as you have.
wewe tosheka na pale kile ulichopata.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Let's see if you catch it.
Hebu tuone kama utaweza kulipata hili.
Let's start with Hebrews chapter 13.
Tuanze na Waebrania 13.
Hebrews chapter 13, verse 5.
Waebrania 13 aya ya 5.
If you find it, read it in Kiswahili.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa.
Praise be to God.
Amina.
Let your conversation be without covetousness or your conduct, and be content with such things as ye have. For he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee.
Wala sitakuacha kabisa.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
1 Timothy chapter 6
Timotheo wa kwanza 6.
and verse 6.
Timotheo wa kwanza aya ya 6, mlango wa 6 aya ya 6 inasema,
Read from 6 to 8.
tutasoma kuanzia aya ya 6 mpaka ya 8. Naam, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutarithi, tutaridhika na vitu hivyo.
But godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out.
Amen.
And having food and raiment, let us be therewith content. Praise be to God.
Amen.
That's what the Lord says.
Hivyo ndilo neno linalosema.
If we are smarter, we become smarter than him.
Ama tuwerevu, ati tutakuwa werevu kuliko hivi,
Then we get the pressure.
basi tutaingia katika shinikizo.
Praise be to God.
Jina la Bwana.
Remember, being content is being happy with what God has allotted for that day.
Kumbuka kuwa kutosheka ni kufurahia yale ambayo Mungu amekujalia.
It doesn't say that you never try to improve yourself.
Haisemi kwamba usijiendeleze.
That is called complacency.
Hiyo inaitwa
You know the devil always to convert what is good.
unajua shetani kila mara hujaribu kubadilisha kile ambacho ni chema, inaitwa kibadala.
The Bible tells us to be humble.
Biblia inasema sisi tujinyenyekeze,
But Satan will try to come and take away your self-esteem.
lakini shetani atakuja kuondolee hilo kujidharau.
Ujidharau. That is not humility.
Huko si kujinyenyekeza.
Humility is knowing who you are,
Kujinyenyekeza ni kutambua kile ulicho,
but acting as if you are not.
lakini kule kujifanya kama kile ambacho hauko,
Lack of self-esteem is even not knowing who you are.
kule kutokuwa na moyo na kujidhamini wewe mwenyewe kunaleta wewe kutojua wewe ni nani.
Kujiamini. Praise be to God. And that is not good.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na hiyo si njema.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So God says, be content.
Basi Bwana yuasema wewe tosheka,
But Satan will come and say, be complacent.
lakini shetani atakuja atasema
Bado anasema utosheke na usijaribu kujiendelesha kimaisha. Praise be to God. That is wrong.
amen.
He will come and tell you to be lazy.
Atakuja kuambie wewe kaa mvivu tu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The scriptures tell us to be careful.
Ambayo ni tofauti.
One is about you.
Mmoja
Still a message called Letting Off the Pressure,
bado tukiwa katika ujumbe kuachilia shinikizo
but preached in June, 9 June 1962.
ambao ulihubiriwa mwezi wa Juni mwaka 1964.
And this great day that we are living,
Na siku hii kuu ambayo tunayoishi,
where there is so much pressure,
ambapo kuna shinikizo kuu zaidi,
everything seems to be pressurized.
kila kitu kinaonekana kina shinikizo.
Such a hard time. Such a hard time.
Ni wakati ulio mgumu jinsi gani!
Everybody is hurrying just as fast as they can go.
Kila mtu anaenda mbio kulingana na vile anavyoweza,
Down the street at 90 miles an hour.
hata katika barabara mjini katika maili 90 kwa lisaa,
Through every speed zone.
katika vibao vyote vinavyokuhitaji upunguze spidi, kasi.
If it's 20, they go 90 anyhow.
Hata kama pale pameandikwa 20, wao wataenda 90 hata hivyo.
Shouldn't do that.
Hatuwezi kufanya jambo hilo tu.
Christians shouldn't.
Wakristo wasiweze kufanya jambo hilo.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The prophet really stresses that on the road we should obey the traffic signs,
Nabii anasisitiza kwamba hata njiani tuweze kuzitii zile amri za vibao,
especially the speed limit.
haswa katika uendeshaji wa magari.
They must give Caesar what's Caesar's,
Hebu na tumpe Kaisari kilicho chake
God's what is God.
na Mungu kilicho chake.
But here we go.
Lakini hapa tupo
Just as hard as we can.
wanaenda kasi vile wanavyoweza,
Rushing just, and we are so nervous.
na sisi pia tuko na jekejeke,
And I don't believe real Christians do this.
na siamini kama Wakristo wa kweli wanaweza fanya jambo hili,
But many of them just light one cigarette after another.
lakini wengi wao wanawasha sigara baada ya nyingine.
What's the matter?
Ni nini? Shida gani?
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now they want to legalize bangi
Na sasa wanataka kuhalalisha bangi
because they think bangi will help them better than cigarettes.
kwa sababu wanaamini bangi itawasaidia vyema zaidi kuliko sigara.
It will not.
Haiwezi,
It will just cause them more trouble.
itawaletea shida zaidi.
You think that helps you?
Unafikiri hilo litaweza kukusaidia?
It only makes you more nervous.
Itakufanya uendelee kuwa na jekejeke zaidi.
But you do it.
Lakini wanafanya hivyo.
Doctors write articles
Madaktari wanaandika majarida
and put them in the magazines
na kuyaweka katika matoleo ya magazeti
and say cancer by the car load.
na kusema kwamba saratani, yes, wanasema saratani
Gari mzima.
iko kwa wingi.
Tell you how dangerous it is to smoke. Smoke them.
Niambie, je, ni vipi kuhusu hawa wanaovuta?
But do it anyhow.
Lakini wanaifanya hivyo.
What's the matter?
Ni shida ni nini?
Trying to let off the pressure.
Ni kujaribu kuachilia shinikizo.
Wanajaribu kupunguza stress. We find people drink.
Tunapata watu wanakunywa,
Get out, run around, carouse around.
wanaenda na kukimbia huku na huko,
And then try to drink it off.
alafu wanajaribu kunywa ili kwamba watulize hali hiyo.
I guess they think that's the thing they should do.
Nafikiri hiyo silo jambo la jema ambalo tunaweza fanya.
That don't let off the pressure.
Hiyo haiwezi kukufanya wewe ukaweza kuachilia shinikizo.
That builds up the pressure.
Hiyo inajenga shinikizo zaidi na zaidi.
Going at the wrong thing, wrong way.
Ukienda katika jambo ambalo ni la makosa, katika njia ya makosa.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
No, they go and sit on a stool
Unaona wanaenda wanaketi katika kile kiti cha miguu mirefu.
called Sinatap. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
They have no troubles.
Kiti kinachoita sina tabu.
But those who sit on them are those who have very many troubles.
Lakini wale wanaoketia kiti hicho huwa wana shida nyingi.
They are trying to forget them.
Wanajaribu kuzisahau.
Then the following day, their troubles will still be there.
Alafu siku ya pili Zile shida bado ziko pale pale.
On top of that, they will have a hangover.
Juu ya hiyo utakuwa uko na maruirui,
And now they will have wounded their wallet also.
na pia watakuwa fedha zao zimewaponyoka.
So they have their troubles
Basi wako na shida na fedha ambazo ni chache.
with less money. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That will only cause them more problems.
Hiyo itawafanya wawe na shinikizo zaidi.
Then they get addicted.
Basi watakuwa pale, alafu watazoea.
So every time they will just want some free time to go and drink.
Kila mara watakuwa wanatafuta muda wa kwenda kunywa.
And those are people now in real trouble.
Na sasa ndio utakuta hapo shida zitakuwa haswa kamili.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That don't let off the pressure.
Hilo haliwezi kuachilia shinikizo.
That builds up the pressure.
Hilo linajenga tu shinikizo ndani yako.
Going at the wrong thing, wrong way.
Kuenda kwa kitu kilicho makosa katika njia ya makosa,
And then they put those beautiful adverts
alafu wanaweka vibandiko vyenye ni vizuri kwa macho
until the young people think this is the thing I should have.
mpaka vijana wanafikiria, kweli hichi ndicho ninachokosa.
Not just the young people,
Sio hata watu vijana,
even those who are 80 years old.
hata wale walio miaka 80.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
They will go out and do everything,
Basi wanaenda kule nje na kutenda kila jambo,
whether it's right or wrong,
hata kama liko sawa ama makosa,
and sin and try to hide from it,
na wanajaribu kujificha kutokana kwalo,
and think you are doing something great.
na wanadhani kwamba wanafanya jambo lililokuu.
What you trying to do?
Je, unajaribu kufanya nini?
You're trying to hide from something.
Unajaribu kujificha kutokana na kitu fulani.
You know you are wrong.
Unajua uko peke yako.
No, I have a strong voice box. I can preach without the sound.
Nina sauti kuu, naweza kuhubiri bila chombo hiki,
But I'm going to struggle, so I need the little help.
lakini itanibidi ning'ang'ane sana, nahitaji chombo hiki.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you're in a place where they don't have a microphone,
Kama uko mahali ambapo hawana vipaza sauti,
then you preach one meeting in the morning, another one mid-afternoon, another one in the evening.
alafu hubiri baada ya asubuhi, katikati ya siku na jioni,
By the time you are going to sleep, you can't even speak.
kitambo unaenda kulala, basi utakuwa huwezi kuongea.
So we thank God for the technology.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya teknolojia ya leo.
The tree of knowledge of good and evil.
Ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na lakini kuna wema ndani yake.
There is good in it. So we use the good and we avoid the evil.
Basi tunatumia ule wema, alafu tunajiepusha na ule ubaya.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
What you trying to do?
Je, unajaribu kufanya nini hapa?
You are trying to hide from something.
Unajaribu kujificha kutokana na jambo fulani.
You know you are wrong.
Unajua uko peke yako.
No man can do wrong, but what he knows he is doing wrong.
Hakuna mtu anaweza tenda kosa isipokuwa lile anajua anatenda.
Very nature in him.
Hiyo ni tabia ndani yake.
Though he be a fallen man,
Hata kama akiwa ni mtu aliyeanguka, yeye ni mwana wa Mungu aliyeanguka.
he is a fallen son of God. There is something in him that tells him that it's wrong.
Kuna jambo ndani yake linamwambia haya ni makosa.
No man can learn with another man's wife without he knows it's wrong.
Hakuna mtu anaweza kwenda nje na mke wa mtu isipokuwa anajua haya ni makosa.
That's why they hide.
Hii ndio maana wanaenda mafichoni.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
No man can learn, oh, sorry. No man can get drunk
Hakuna mtu anayeweza kulewa hata anapojua ni makosa.
lest he knows it's wrong. No woman can wear immoral clothes,
Hakuna mwanamke anayeweza kuvaa mavazi ya uchi
but what she knows it's wrong.
isipokuwa anajua kwamba haya ni makosa.
That's when they sit down,
Hii ndio maana wakiketi chini
they keep on pulling on those short skirts,
huwa wanajaribu kujivuta vuta ya zile nguo,
trying to make them longer now.
wajaribu kuziba pale fundi alisahau.
No, it can't become longer. It's not made of the same material as Big G.
Haiwezi kurefuka zaidi kwa maana haiko katika bidhaa moja kama vile peremende.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It's not elastic.
Sio kitu ambacho kitajivuta.
So instead of struggling to pull it,
Basi badala ya kujisumbua kuivuta,
they should just go and buy one that is a bit longer in the shop.
nenda ukanunue ile ambayo ni ndefu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And they won't have to get worried about it.
Alafu hawatakuwa na wasiwasi wakiketi.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So they know it's wrong.
Basi wanajua ni makosa.
You can't do those things.
Hauwezi kufanya mambo haya.
But what do you do?
Bali unafanya nini?
You are trying to let off a pressure.
Unajaribu kuachilia shinikizo.
All twisted up,
Yamechanganyikana kote huko.
wound up.
Imesokotana kabisa.
It's just simply a neurotic age that we are living in.
Ni wakati huu wa wazimu wazimu ambao tunaoishi.
You have interpreted very well. Wazimu wazimu, eh? Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You kweli. They said everybody is mad.
Walisema kila mtu ana wazimu,
Only the degree and intensity varies.
bali ile kiwango ndicho tofauti.
Praise be to God. Kiwango kikizidi, wanatoa nguo. But we have many who are still dressed, eh? Praise be to God.
Tuko na wale ambao bado wamevaa nguo.
Na ikizidi kabisa ndio wanaua wake zao, wanaua watoto na wanajiua. We only thought it's men who are going to do that.
Tulidhani kwamba ni wanaume peke yake wanaweza fanya jambo hilo,
Until a woman did the same thing.
lakini wanawake wanafanya hivyo pia.
There in Ruiru.
Hapo Ruiru,
Killed the husband, killed the children, and killed herself.
unaua bwana, unaua watoto, alafu anajua mwenyewe.
So it's everybody.
Ni kila mtu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We need to let off the pressure.
Tunahitaji kuachilia hilo shinikizo.
We don't want to get there.
Hatutaki tufike mahali hapo.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It's a demon that tells somebody when you die, your problems will be less.
Ni shetani anayeambia watu kwamba ukifa shida zako zimekwisha.
Of course, for believers, their problems will be less.
Hakika kwa mwaminio pale ndio shida zako zinaishia.
You go to heaven.
Unaenda mbinguni.
But those who are going to heaven don't want to kill themselves.
Lakini wale wanaoenda mbinguni hawajiui, wanajua ni makosa.
They know it's wrong. So those who want to kill themselves are those going to hell.
Wale wanaotaka kujiua ni wale ambao wanaenda jehanamu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And their problems will be much more.
Na shida zao pale zitakuwa zimeongezeka kadri.
We can assure them of that.
Tunaweza kuwajulisha na kuwatambulisha kwa hilo.
A good, stable Christian who has let off pressure will not want to kill themselves.
Yule mwamini ambaye amewachilia shinikizo hatataka kujiua.
We want to live out our days.
Tunaitaka kuishi siku yetu.
And the Bible says living a long life here on earth is good.
Na Biblia inasema kuishi siku ndefu, muda mrefu hapa duniani ni jambo jema.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And I always wondered why.
Na kila wakati nilikuwa ninashangaa kwa nini?
Heaven is good. No more tears.
Mbinguni ni kwema, hakuna machozi,
No more debts.
hakuna kifo,
Debts. Madeni. Hakuna madeni mbinguni.
hakuna madeni. Yes.
Hakuna bounced checks.
Hakuna yeah, that's right.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hakuna jamaa anayekataa kuchukua simu na ulimsupply na kataa kulipa. They are not there in heaven.
Hawako watu hawa mbinguni.
Heaven, they are only good people.
Mbinguni ni watu wema.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hakuna matusi tena ya makanga ama yeyote mwingine. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So why isn't it a good thing for us all to just go there at any time?
Je, basi mbona si jambo jema sote twende mbinguni tukakae huko?
No, God wants us to stay here.
Mungu anatutaka tuwe hapa,
Because this is the only place where you can add value.
kwa sababu hapa ndio pekee unapoweza kuongeza thamani,
Where you can win a soul.
ambapo unaweza kumgeuza mtu akaja kwa Bwana,
Where you can pray for somebody.
ambapo unaweza kuombea mtu,
Where you can give somebody good advice.
ambapo unaweza kumshauri mtu vyema,
Where you can take care of your children.
ambapo unaweza kuwatunza wanao.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If we go when they are very young, they suffer.
Kama tukienda wakiwa wadogo sana watapata shida wana.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And even those whose children have gone away.
Na wale ambao watoto wao ambaye wameondoka,
No, the grandchildren need to come home and find grandpa and grandma.
wale wajukuu wanahitaji kuja wakumpate nyanya na babu.
If grandma or grandpa is across,
Kama nyanya na babu walifariki,
then they cannot come and have fun in there.
hawawezi kuja kule nyumbani wakawa na furaha.
You can only add value when you are here.
Utaongeza thamani ukiwa hapa duniani.
When you are gone, there is nothing else you can do.
Utakapoondoka hakuna jambo lingine utaongeza.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So it's good to live out your time here
Basi ni vyema kuishi siku yako kwa urefu na uongeze thamani.
and add value and do many good things.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Until it's God's time,
Na hata iwe ni wakati wa Mungu wa kuondoka,
we should not take ourselves before.
hatuwezi kujiondoa hapa, tusijiondoe kabla ya Mungu.
That's a demon.
Huyo ni pepo.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you hear that whisper,
Ukisikia akinong'oneza jambo hilo, mwambie rudi nyuma shetani.
tell him, get behind me, Satan. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That can never be the will of God.
Hilo haliwezi kuwa ndio wazo la Mungu kwako.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
13. I was speaking about here not long ago, being in Africa,
Bali nilikuwa nikiongea hapa si muda mrefu nilipokuwa Afrika,
watching a little lamb out from where the natives had a little corral,
nikiwatazama pale yale makabila yalipokuwa katika nchi zile za misituni kule,
and they would let the little fellow out,
na wangeweza kumwachilia yule bwana,
and he was grazing.
na alikuwa anawazimu,
And all at once he got a little nervous,
na aliingia ule wenda wazimu sana, na nikafikiri,
and I thought, what's the matter with the little guy?
je, ni shida gani na bwana huyu?
But as I watched,
Lakini nilivyokuwa natazama singeliweza kuliona.
he couldn't see it. But in the distance, there was a great big yellow mane lion.
Lakini kwa umbali
Simba. The yellow mane.
kulikuwa na simba marara
Sleeping up through the grass.
akilala kwenye zile nyasi.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Simba Malara ni tiger lakini.
Simba marara tiger.
He would smell the little ram
Yule simba angeliweza kupata ile harufu ya yule,
and was making his way to him.
na akawa anamkaribia yule mwanakondoo.
See, he was just nervous.
Alikuwa yeye hajui afanye nini.
He didn't know why.
Hakujua kwa nini.
Sometimes we call it premonition.
Mara nyingi tuna fikiria labda ni kule kutanguliwa, kujulishwa na mwili.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now, the reason he was nervous,
Sababu kuwa kwamba alikuwa ako na lile jekejeke ni kwa sababu hakuona yule simba,
he didn't see the lion, but just something he knew that death was lurking near.
lakini jambo fulani limuonyesha kifo, mauti yako karibu.
The world seems to be in that same condition.
Dunia inaonekana iko katika hali iliyo sawa na yule mwanakondoo,
Know that something is lingering near.
wakiwa wanajua jambo fulani liko karibu kutukia,
Something is fixing to happen.
jambo fulani liko karibu sana kutukia, alafu inajenga shinikizo ndani yao, ndio kwa yule ambaye ni mwenye dhambi.
It builds up a pressure, of course, to the sinner. But the Christian who is instructed in the word
Lakini mwamini ambaye amefundishwa neno,
ought to know that that's the coming of the Lord.
yeye anajua kwamba huo ni ujio wake Bwana.
It ought to build up a glorious jubilee in the Christian,
Hilo lazima litajenga utukufu ndani yake,
knowing that the end is nigh.
akijua kwamba mwisho wake umekaribia.
Someone said not long ago to me,
Fulani alisema si muda kitambo uliopita, nikasema, ndugu Branham,
said, Brother Branham, you scare the people when you talk about he might come in the next hour.
wewe unawatisha watu sana ukisema kwamba atakuja kwa sali moja lijalo.
I said, scare what people?
Nilisema ninawatisha nani mimi?
Not his people.
Sio watu hawa.
Will you get scared yourself?
Je, wewe utaweza kutishwa?
No.
La.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It would be very good if he comes when we are still here in church.
Itakuwa vyema sana akija hata tukiwa hapa ibadani, alafu tunaenda wote.
Then we all go. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now, when we are going, all of us, that will be a good thing.
Sasa tukiwa tunaenda sote, hilo litakuwa ni jambo jema.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
See, that's the greatest note that we can sound.
Huyo ndio Mungu mkuu ambaye tunaweza kumtumikia.
That's what we are looking for.
Hilo ndilo tunalolitazamia.
Behold the bridegroom coming.
Tazama bibi harusi waja.
Why? That's what we live for.
Kwa nini? Hilo ndilo tunaloishia hapa.
That's the hour that we are all living for.
Huu ndio ule wakati tunaoishia hapa.
I know nothing could be greater than that hour.
Najua hakuna chochote kingekuwa kikuu kuliko muda huo.
But to the sinner, of course, it's a terrible thing.
Lakini mwenye dhambi, lo, ni muda wa ajabu sana huo.
I was talking, sometime I'm in and out different places preaching.
Nilikuwa naongea mara nyingi kwa hali sehemu sehemu nikihubiri,
But somewhere I must have made this remark.
Lakini mahali fulani niliweza kutamka mambo haya.
Might have been here.
Labda ilikuwa ni hapa
But when a storm is coming up over a parched land,
kwamba dhoruba inapokuja katika nchi iliyo kavu,
and we can feel that cool breeze,
alafu tusikie ule upepo wa baridi,
we know that rain is fixing to come.
tunajua kwamba mvua itanyesha punde si punde.
It ought to make us happy to breathe,
Hiyo inafaa tufanye wema watu wa kuvuta pumzi,
because that air has come through the rain,
kwa sababu ile pumzi imekuja kupitia mvua,
and it's just the foreannouncement of the coming rain.
na hiyo ni tangazo la ile mvua ijayo.
And when Christians see the thing today happening,
Na Mkristo akiona jambo hilo likitukia, ambalo linatukia,
that's happening. It's the foreannouncing of the coming of the Lord.
ni kule tangazo la ujio wake Bwana.
We can feel the breeze of it.
Unaweza kusikia harufu yake hata sasa, hata iko kote imetanda.
It's so cross. What a refreshing feeling
Je, ni jambo gani hilo la kutia moyo kwa wale ambao hawaogopi dhoruba, kuweza kuwa na mahali pa kudumu?
to those that's not scared of a storm to have an abiding place. Yes, drinking,
Ndiyo Bwana. Kunywa, kujificha, kuna jenga lile shinikizo, haiwezi kuachilia.
hiding builds up pressure. Doesn't let it off. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And of course, the signs of the end, we know them.
Na tunajua ishara za nyakati za mwisho, tunazifahamu.
How we know we are just about to go.
Alafu tunajua kwamba jinsi tunavyojua kwamba tuko karibu kwenda,
There has to be a wedding of Adam and Steve.
lazima kuwe na harusi ya Adamu na Steve
Now Steve, instead of Adam and Eve.
badala ya Adamu na Eva, Adamu na Steve.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That's a sign of the end.
Hiyo ni ishara ya kuja kwa Bwana.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That's a Sodom condition.
Hiyo ndiyo ile hali ya Sodoma.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The other day it was all over.
Jana lilikuwa limetanda sana.
Somebody's car has been written a certain name and then cheater.
Gari la bwana fulani limeandikwa jina fulani, alafu lika
Hakuwa bwana. Mimi sikusema bwana fulani. I said someone's car. Mtu fulani.
mtu fulani
It was a girl
alikuwa mwanamke
who had cheated on another girl.
ambaye alimdanganya mkewe mwingine.
Sijui kama umeelewa. Praise be to God.
Yeah.
So men were making fun, eh?
Basi wanaume walikuwa wanawacheka
And saying so and so cheated on so and so. Then they write their men are dogs.
akisema kwamba mwanamke fulani alimdanganya mwenzake mwanamke fulani, alafu wanasema wanaume ni mbwa.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That's a sign of the end.
Hiyo ni ishara ya mwisho.
That's what you see and know that Jesus spoke the truth.
Hayo ndio unayoona na ujue kwamba Yesu alisema kweli.
Don't get terrified.
Hata usiogope, ni ishara ya mwisho.
It's a sign of the end. Like it was in the days of Noah.
Kama ilivyokuwa katika Sodoma na Gomora,
Like it was in the days of Noah.
kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu,
When the sons of men saw that the sons of God saw the daughters of men were beautiful.
ambapo wana wa Mungu waliwatazama mabinti na wakaona kwamba ni warembo.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you start walking, you will not see an ugly woman anywhere.
Ama unaanza kutembea humu mtaani, hautaweza kumuona ambaye ni sura mbaya, wote wameongeza urembo.
Beauty is on the increase. Praise be to God. Ama kama umeona mmoja uinue mkono.
Ama kama umeona,
That's a sign of the end.
amen, hiyo ni ishara ya mwisho.
And the target is you, sons of God, again.
Na anayewindwa ni wewe mwana wa Mungu, mimi nikiwa ndani yake.
Me included. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
They become very beautiful.
Anakuwa mrembo sana,
Then they saw some of their body parts strategically.
alafu wanaachilia sehemu fulani za miili yao tu ili kuwa mtego.
You know, if they walk stark naked,
Unajua wakienda uchi wa mnyama, wanaume watakimbia.
men will just run away. They will run away very fast. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Who wants to be near someone who is naked, who is of the opposite sex?
Nani anataka kuwa karibu na mtu aliye uchi wa mnyama?
They will just run away.
Watakimbia.
But when they expose strategically,
Lakini sehemu sehemu zikiwachwa,
they don't want to run away. They want to look again.
hautaweza kukimbia, utatamani kuangalia tena.
It's the devil.
Ni shetani.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That's why the prophet said, when you see once, don't look the second time.
Hii ndio maana nabii alisema, ukimuona mara moja usitazame tena ya pili.
If you look the second time, you'll get a sermon from the devil.
Ukitazama ya pili utaweza kupata ibada kutoka kwa Ibilisi.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And you know you don't even need to get anywhere near
Na unajua hata huhitaji kikusongea karibu naye kwa wewe kuweza kumuona.
for you to sin. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So that's a sign of the end.
Hiyo ni ishara ya mwisho.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
All those are signs of the end. False prophets are a sign of the end.
Hayo yote ni ishara ya mwisho. Manabii wa uongo ni ishara za mwisho.
Trying to penetrate even the message.
Wanajaribu kuingia hata ndani ya ujumbe,
Saying that from now on we are going to preach the message from the Bible.
wakisema hata kuanzia sasa tutaendelea kuhubiri ujumbe tu ule unaotoka kwa Biblia.
Forget about it.
Hebu achana nao.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We understood this Bible through the message.
Tunaelewa Biblia hii kupitia ujumbe.
So we can only preach the Bible
Tunaweza tu kuhubiri Biblia kutokana na ule ujumbe.
from the message. We can't preach the message from the Bible. It's not going to happen.
Hatuwezi kuhubiri ujumbe kutoka kwa Biblia.
I hope we understand.
Natumai tunaelewana.
Those guys are saying we should not quote the prophet anymore.
Hawa jamaa wanasema kwamba tusinukuu nabii tena.
You find one,
Utampata mmoja, we kimbia kabisa na miguu yako miwili.
run away with your 2 feet. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Don't even think about it. Just run away very fast.
Hata usingoje kuwazia, we kimbia tu.
Those guys are going to kill you spiritually.
Hawa bwana watawaua kiroho.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The one that tells you you don't need a pastor anymore,
Yule ambaye anakuambia huhitaji mchungaji tena, huyu anataka uweze kufa kiroho.
that one wants you to die spiritually. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The fivefold ministry will finish its work when we are raptured.
Zile huduma tano ati zitamaliza kazi yake tukiwa tumeenda kwa unyakuo.
While we are here,
Bali tukiwa hapa tunahitaji zile huduma tano.
we need the fivefold ministry. We need the evangelists to go and get others and bring them in.
Tunahitaji wainjilisti waende wakileta wengine na kuwaleta kanisani.
We need the teacher teaching.
Tunahitaji walimu wafundishe.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We need the missionaries going to the countries where the message has not gone.
Tunahitaji wamishonari waende kule ambako ujumbe hauwezi kufika.
Those are the apostles.
Hiyo ndiyo huduma yao.
Of course, we need the prophet.
Hapo tunahitaji nabii pia.
We have the prophet's message.
Tunaye nabii aliye na ujumbe.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Very importantly, you need the pastor.
La muhimu zaidi, unamhitaji mchungaji.
Sometimes you need to walk into a physical office and explain your problem
Mara nyingi itabidi uende katika afisi ya kimaumbile na ukaweze kujieleza na uulize ushauri.
and ask for guidance. You will not be able to read it out of the Bible there.
Hauwezi kupata ushauri ule kutoka kwa Biblia.
You will have been reading the messages, but you're not getting your answer.
Umekuwa ukisoma jumbe lakini haujawahi pata lile jawabu unalotafuta.
You go there, you find your answer.
Basi ukienda pale kwa mchungaji utapata lile jibu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We need the fivefold ministry.
Tunahitaji huduma tano za kanisa,
But those guys preaching like that, it's a sign of the end.
lakini wale wanaohubiri mambo hayo ni ishara ya mwisho.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Letting Off Pressure, preached in 1963.
Kuachilia shinikizo iliyohubiriwa mwaka 1963,
Paragraph 41.
ibara ya 41.
And we are living in a day of much pressure.
Na tunaishi wakati wa shinikizo lililokuu kila mahali,
Everywhere. Everybody is so tense.
kila mtu yuko na jekejeke.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And down the street with a hot rod.
Na mwisho kwenda katika mji wakiwa
It's a kind of a car.
na gari fulani,
And they can't wait for the stoplight.
na hawawezi kungoja vimulimuli viwapatie ruhusa.
And run over you.
And you know?
Run over you.
Na wanaweza hata kukuruka juu wakipita.
They are not going anywhere.
Hawaendi mahali popote, hawaendi popote, hawaendi.
Not at all. Not going. They are just as hard as they can race.
Wanakimbia kwa kasi sana vile wanavyoweza,
But just racing towards eternity is all I know.
lakini kukimbia kwenda katika umilele, hicho ndicho ninachojua.
Everyone is going to eternity.
Kila mtu anaenda kwa umilele.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
They are going to their destiny.
Wanaenda katika makao yao,
Whether going to heaven or to hell.
Kama unaenda jehanamu ama unaenda mbinguni.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Of course, we know hell is not eternal.
Tunajua kwamba jehanamu si ya milele,
And you have to watch this way and that way.
na lazima utazame huku na huko.
And then I said,
Na ni kama vile nilivyosema,
there are just two classes of people live down there.
kuna aina mbili ya watu wanaoishi pale chini.
That's the quick and the dead.
Hao ni walio mbio na wafu.
Those who are alive and those who are dead. Huh? Quick is living.
Wale walio hai na wale waliokufa,
And them that ain't quick, die quick.
na wale walio mbio, walio hai,
Wale wasio hai, wanakufa haraka.
wale wasio hai wanakufa haraka.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You know there are people who are walking but they are not alive because they are spiritually dead.
Amen.
Praise be to God.
Wako watu ambao wanatembea lakini ni wafu kwa sababu kiroho wamefariki.
My, dangerous to be safe these days.
Lo, jamani, ni jambo ambalo ni la hatari sana
Kuwa salama.
kuwa salama.
It's hurrying, racing. Harakisha. Hurrying, racing.
Ni mbio na kukimbia kimbia hapa na pale,
Temper, oh my.
hasira, kila kitu. Lo jamani,
A poor little lady yesterday,
jana maskini dada mmoja,
Brother Williams, I guess, wasn't noticing it.
ndugu William nafikiri hakuwa amelitambua jambo hili,
But we was going to make a turn.
lakini alikuwa aende kuenda apinde kidogo.
We had went to see his son,
Tulikuwa tumeenda kumwona mwanae ambaye alikuwa hayuko nyumbani,
and he wasn't home. And we were making a turn.
na tulikuwa tunapinda kidogo kwa barabara,
And some little lady,
na dada mdogo
we have to allow for that.
ambaye tulikuwa tumempita
She made a kind of a little bob.
alikuwa amecheza kidogo
And why? Anybody ought to have be gentleman enough to say, it's all right, madam.
na si mtu yeyote anastahili asimame na aseme ni sawa dada,
Go ahead, it's all right.
nenda nenda nenda, pita tu, ni sawa.
But she happened to turn on the left,
Lakini yeye alikuwa anapinda kwa upande wa kushoto,
turn in front of some fellow.
kupita tu mbele ya bwana fulani, mtu fulani.
And oh my, his face was as red.
Lo jamani, uso wake ulikuwa mwekundu sana,
And he had the widow down.
na tulikuwa tumeshukisha kioo,
And just saying everything.
na yeye akisema kila jambo,
Because the little lady was just pushing up her hair and going on.
kwa sababu yule dada alikuwa akijitengeneza nywele na huku akitembea, naona,
See? And he stopped right in the street
na anasimama tu katikati ya mji,
and was almost holding us up, you see,
na ni kama alikuwa sisi anatuzuia
just to get to bawl her out.
ili kwamba aweze kupamba nywele yake.
Just to get to bawl her out.
Just kidogo tu tungeweza mgonga.
Okay, the other fellow wanted to hurl insults at the lady.
Yule jamaa mwingine alitaka kutupa matusi makali sana kwa yule dada.
Oh, it's a terrible time.
Lo, ni wakati mgumu namna gani?
Isn't it?
Si wakati mgumu jamani?
Those here who drive cars have experienced that maybe.
Hao ambao tunaendesha magari humu tunayajua mambo hayo.
Someone is just ready to hurl any insult at you.
Mtu atatupa matusi kilo nzima kwako.
Where are we going?
Je, tunaenda wapi?
What's the hurry?
Ni mbio za namna gani?
We used to drive an old horse around the corner.
Tulikuwa tunaendesha magari ya zamani. Tulikuwa tunaendesha farasi zamani, na tunaenda polepole tu,
Take our time. Lived a lot longer.
na tulikuwa tunakaa sana.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We've only had cars for about 100 and something years.
Si tumekuwa tu na magari karibu miaka 100.
All the other thousands of years they didn't have.
Hiyo miaka 1000 walikuwa hawana magari.
So the prophet is saying they used to use a horse.
Sasa nabii anasema walikuwa wakitumia farasi.
Drive an old horse around the corner.
Wanatembeza farasi mkongwe katika barabara,
And the horse would just walk slowly.
na yule farasi atatembea tu polepole.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And people used to live longer than they live today.
Na watu walikuwa wakiishi kwa muda mrefu zaidi kuliko leo,
And we are the same kind of people.
na sisi ni watu wale wale.
And there we are.
Na hiyo na sasa sisi tuko hapa,
Oh, everybody smoking a cigarette.
na kila mtu akivuta sigara, kila mtu akivuta Sigara.
Just puffing it. Down in Tucson last week,
Wiki iliyopita tukiwa pale Tucson,
I noticed the children studying.
niliangalia watoto wakisimama.
A little girl, pretty little thing.
Msichana mdogo sana, mdogo sana,
She was about 10 years old.
alikuwa kama miaka 10 hivi,
And her little cheeks was all sunken in.
na yeye mashavu yake yalikuwa yamebonyea
And her little dark hair.
na nywele yake ilikuwa imekoza sana weusi.
A lovely looking little fellow.
Ni mzuri, mrembo, mtoto mdogo,
And she was standing around,
na alikuwa amesimama pale
smoking a cigarette before she went in.
akivuta sigara kabla hajaingia ndani,
Now that child probably had TB.
na labda pengine
TB.
labda ako na TB, kifua kikuu.
Kifua kikuu. Maybe just a nervous wreck.
Labda pengine tu ni ile hali ya kuwa na wazimu wazimu.
Now, perhaps the reason she smoked,
Labda sababu ambaye alivuta sigara,
her mother smoked before her.
mamake alivuta sigara mbele zake.
I was at the World's Fair this year,
Nilikuwa katika lile kongamano la dunia mwaka huu,
and I guess many of you were.
na natumai wengi wenu mlikuwepo,
And I enjoyed one thing.
na niliweza kufurahia jambo moja.
That was the medical room.
Ile ni kile chumba cha matibabu.
And when they were there proving what smoking does,
Sasa walikuwa pale wakithibitisha kile uvutaji wa sigara unafanya.
they had this Yul Brynner, and you were there, noticed it.
Walikuwa na hii
Jamaa aliitwa hivyo.
walikuwa na jamaa anaitwa Brenner na alithibitisha hilo,
And they took a cigarette
na wakachukua sigara
and put it on a thing
na wakaiweka kwenye kitu
and pulled the smoke out
na wakavuta ule moshi ndani kutoka kwake,
and strode it across a white piece of marble
na wakaipitisha katika tambara cheupe,
and wiped that nicotine up with a piece of cotton,
na wakapangusa ile sugu yake ndani na kitambaa cheupe, na wakakiweka
put it on a rat's back, mgongo wa panya.
katika mgongo wa panya.
And in 7 days,
Na baada ya siku 7
there was so much cancer,
kulikuwa na kansa nyingi ajabu.
the rat couldn't even walk
Yule panya hangeweza kutembea
from the nicotine of one cigarette.
kutokana na ile sugu ya sigara moja.
Then the doctor said, you have heard people say,
Alafu daktari akasema, umesikia watu wakisema
and he turned it around and put it under a tube
tutaipiga joto kidogo na tuiweke chini ya chombo fulani,
and let this smoke be pushed up through some kind of chemical.
na tuache huu moshi upitishwe katika dawa fulani.
And there was a white streak.
Na kulikuwa na moshi mweupe.
He said, there is the cancer.
Akasema pale ndicho kile kirusi.
Then he said, you've heard people say,
Akasema umesikia watu wakisema
I don't inhale it.
siwezi kuivuta ndani,
So he pulled it in his mouth like that,
lakini akaivuta mdomoni mwake namna hiyo, akaivuta ndani namna hiyo,
puffed it in, and then put his mouth on this tube and brought it up.
alafu akaiweka kwa kitu kile na kuiweza kutoa moshi ule ndani yake.
And there was hardly any in it at all.
Alafu ndani yake kulikuwa hakuna kile kisaratani pale.
He said, where is the cancer?
Akasema kisaratani kiko wapi?
In my mouth.
Mdomoni mwangu.
I swallow it down through my throat.
Ninainyonya kupitia koromeo langu,
Picks up my throat and goes into the stomach.
na ikitoka kwa koromeo itaenda kwa tumbo langu.
And then that was the world's best, remember.
Alafu unakumbuka hiyo ilikuwa ndiyo kuu la dunia.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Then he went on to explain, even when you're using a filter,
Alafu akaenda kueleza kwamba hata unapotumia kile kizibao cha kuziba ule moshi
it's just a trick to make people smoke more cigarettes.
ni njia tu ya kuweza, ile chujio ni njia tu ya kuweza kukufanya uvute zaidi.
They are going to smoke 3 instead of 1
Watavuta tatu badala ya moja,
because they have to satisfy the demon asking for that smoke.
kwa sababu lazima utosheleze yule pepo anaye taka ile sigara.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I will jump to 53.
Nitaruka 53.
Christian anesthetic.
Bali kuna Mkristo aliye sawa.
There is the opium, comes from a lily.
Kuna bangi ambayo inatoka kwa mti.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You don't have to go and look for it in cigarettes
Haihitajiki itafute ndani ya sigara
or in marijuana or miraa or whatever else,
ama kwa marijuana ama miraa ama chochote kingine
or heroin and cocaine.
ama haya madawa ya kulevya sugu.
They tell the people they are trapping into that, you'll feel high.
Wanakuambia kwamba ukiweza pata hiyo itakufanya unakuwa juu.
Actually, they do feel high.
Ndio, ni kweli wanajisikia kuwa juu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But after a while, they come back down.
Bali baada ya muda huwa anashuka tena,
And then they need to look for it to feel high again.
alafu wanaitafuta tena waende juu wapae tena.
After a while, they are trapped into it.
Baada ya muda wanakuwa na uzoefu,
They will even steal people's money to go and buy.
hata wataiba pesa za watu wakaweze kununua hiyo.
After a while, they look so miserable. They are not even people you want to be close to.
Baada ya muda wataonekana watu wa maskini sana ambao hata wewe hutaki kuwa karibu nao.
It's the devil.
Ni shetani.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Don't get hooked to those things. Those of you in high school and college,
Usiweze kufanya uzoefu na mambo hayo.
you will feel high,
Nyinyi ambao mlio katika koleji, utasikia juu,
but there is a day they will take you even below the earth surface.
lakini kuna siku zitakushukisha chini chini zaidi ya ardhi.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you want to be high, this is the secret.
Kama unataka kuwa juu, hii ndiyo siri.
There is a Christian anesthetic.
Kuna Mkristo ambaye alikuwa akona aliye bora.
Kuna hicho cha kutufanya hai hata sisi. Bwana apewe sifa.
Amina.
There is the opium, comes from a lily.
Kuna bangi fulani ambayo hutoka kwa yugiyugi,
And the Christian church has some opium.
na ndani ya kanisa la Wakristo kuna bangi fulani ambayo hutoka pale,
And it's from the lily of the valley.
na huwa inatoka kwa ile yugiyugi wa bondeni,
Aha, soothes all the pains.
ndiyo inatuliza uchungu wote kamili,
And it's all over then.
na iko kila mahali.
When you get this Christian opium,
Ukipata hii bangi ya Kikristo, hii divai mpya
this new wine that they had on the day of Pentecost.
ambayo walipata siku ya Pentekoste, ndiyo inatoa machungu yote.
See, it soothes out the pain. People so arrogant,
Watu ambao wako sugu kabisa
and they're doing things that they ought not to do.
na wanafanya vitu ambavyo hawahitajiki kufanya,
Instead of trying to get rid of the cause,
badala ya kuondosha jambo hilo,
they are just putting another cause with it.
wanaongeza juu ya shida.
You can never find the cure
Hauwezi kupata tiba
until you get rid of the cause.
mpaka ukaweze kuondosha kinachosababisha.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you have malaria, and because you are feeling headache,
Kama uko na malaria na kwa sababu wewe unaumwa na kichwa na wewe uko na joto,
and you are hot, you just go take Panadol or aspirin.
alafu unaenda unanunua kituliza maumivu, jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. Of course, you'll feel good for a while.
Ni kweli utasikia vyema kwa muda,
But because you have not addressed the malaria,
lakini kwa sababu wewe hujajua sababu kinachosababisha
the headache will come back more severe.
ile malaria, kile kichwa kitarudi tena kukuuma.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You continue just taking painkillers,
Unaendelea tu kumeza vituliza maumivu,
they will take you to the hospital when they are just carrying you on a stretcher.
watakuchukua na kukupeleka hospitali wakiwa wamekubeba katika machela,
When you can't even stand up anymore.
hata uwezi wewe mwenyewe kusimama kwa miguu yako.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You need to address the cause.
Unahitaji wewe kujua sababu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Not just to manage what you are feeling.
Usiende tu ukaweza kushughulikia yale unayoyahisi.
Man is trying to find something to satisfy.
Mwanadamu anajaribu kupigana na hali ili kujitosheleza, lakini ana kiu,
And he thirsts. And God made him to thirst.
na Mungu alimpa kiu.
That he was built up that way.
Yeye alikuwa ameumbwa namna hiyo.
But God built him that way so he would thirst after him.
Mungu alimuumba hivyo ili awe na kiu yake yeye,
But he tries to satisfy it
lakini anajaribu kuitibu ile kiu
and hush that holy call in him
na kujaribu kuzuia kile kinacho ule mwito unaomuita na mambo ya dunia.
with the things of the world.
And we have no right to do that.
Na hatuna haki kufanya hivyo.
Now, but people do wrong constantly.
Lakini watu wanatenda makosa hata hivyo kila mara.
Instead of going to the place to get rid of the cause,
Badala waende pale wakaondoshe zile sababu,
we try to hush it with anesthetics
unajaribu kuituliza na vitu vya kutuliza maumivu,
and liquor
na vinywaji na uvutaji
and smoking and putting more to it.
na kuongeza mengi juu ya hayo.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And guys my age and even older,
Na watu wa umri wangu na hata walio wakubwa zaidi yangu
looking for small girls just in college.
wanajaribu kutafuta ndogo ndogo hawa ambao wako koleji, wanaitwa masponsa.
They are called sponsors. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And then the female fashion,
Alafu kwa upande wa kina dada,
those who are in their menopause,
wale ambao hata kuzaa kumekwisha,
going to look for small boys.
wanaenda kutafuta vijana ndogo ndogo, wanawaita mabenteni.
They call them Ben 10. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now in the statistics,
Katika takwimu
we have started seeing HIV going up in those who are over 50 years old.
tumeanza kuona ukimwi ukienda kwa wale walio na miaka 50 na kuendelea.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
People trying to hush up the pressure,
Watu wanajaribu kutuliza lile shinikizo, lakini wanapata shida zaidi.
but they get more problems. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And you young people, both boys and girls,
Na we nanyi vijana waume, vijana wa kike kwa kiume,
beware of those guys.
hebu mkaweze kutahadhari na watu hao.
Now they are even calling them blessers.
Sasa wanawaita mabresers.
Those who are wakubariki, eh? Wameondoa Yesu.
Wanaitwa wabarikiaji.
Yesu ameondolewa kama yeye ndiye mwenye baraka.
Wabarikiaji, wanaitwa wabarikiaji.
Wameweka wengine.
Amina.
They will just ruin your life.
Yeah, watakupotezea maisha.
You use you and leave you.
Watakutumia halafu watakutupilia mbali.
And go to the next thing that they see.
Na wataenda kumtafuta yule mwingine ambao atamuona.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Then after a while, you wonder what happened to your life
Baada ya muda utashangaa kulitendeka nini maishani.
when you come back to your senses.
Ukija tu katika akili zako timamu.
Not just girls nowadays, even our young men.
Sio wasichana tu peke yake siku hizi, hata vijana wa kiume pia.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Worship God, not money.
Hebu ukaweze kumwabudu Mungu, sio fedha.
Be content with such things as you have.
Wetu tuliza na utosheke na kile ulicho nacho.
We know very many have ended up in a coffin.
Tunajua wengi wameishia katika jeneza.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Go to Christ.
Nenda kwa Yesu.
All this only builds up pressure.
Haya yote yanajaza tu shinikizo ndani yako,
It just makes it worse all the time.
na kila mara inaifanya inakuwa na shida zaidi.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Letting off pressure.
Kuachilia shinikizo.
Paragraph 83.
Ibara ya 83.
The world is just built upon pressure.
Dunia imejengwa juu ya shinikizo.
It's going to blow up one of these days.
Itapasuka mojawapo siku hizi.
The world built full of pressure.
Dunia iko imejaa shinikizo
And the doctors don't know what to do about it.
na madaktari hawajui wafanyeje.
The psychiatrist has got psychiatrists doctoring them.
Wapima akili wanapimwa akili wao wenyewe.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You may not know, but some of them have other people that they go to see
Hawezi jua, lakini baadhi yao madaktari huenda kwa madaktari wenzao wapimwe, kwa sababu nao pia wana shida.
because they have problems all the same. A joke was being made about a marriage counselor. Chekesho.
Kichekesho kilikuwa kinafanywa kuhusu mshauri fulani alikuwa ameolewa,
And it's a true story. Eh? So he used to counsel those who have problems in their marriage.
na ni hadithi ya kweli. Alikuwa akija kuwashauri wale ambao wameolewa ama wameoa,
But he was divorced himself.
lakini yeye mwenyewe alikuwa ameacha ndoa yake.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ni kama mgonjwa akitibu wengine. Praise be to God.
Amen.
So how can he tell people how to stay as man and wife?
Utawezaje kuwashauri wanandoa
And he himself was unable.
na wewe mwenyewe hata ulishindwa na nyumba?
It's like those who counsel people on how to be married,
Ni wale ambao wanawashauri watu jinsi ya kuolewa na wao hata hawajaolewa hata ama kuoa siku moja.
and they have never gotten married themselves. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That's right.
Hiyo ni kweli,
They don't have the answer.
hawana jawabu, bali Bwana ya Mungu analo.
But God does. God has the answer to all of this.
Mungu analo Jawabu kwa haya yote,
In the Old Testament,
katika Agano la Kale,
when a man had did something wrong,
mtu alipokuwa amefanya jambo makosa,
now it was tooth for a tooth,
ilikuwa ni jino kwa jino, jicho kwa jicho.
an eye for eye. And if this man did something wrong,
Na kama mtu huyu alikosea mahali,
he had a place of escape.
alikuwa na mahali pa kukimbilia.
I believe Joshua had built houses of refuge.
Yoshua alijenga hizi ngome za wakimbizi.
And if the people did something wrong,
Na kama mtu alifanya jambo baya
and they were subject to be killed,
na walikuwa wanaenda kuuawa,
but they had a place of refuge
alikuwa na mahali pa kukimbilia ambapo ngome hii ungeweza kuingia mtu huyu.
where this man could run, this city of refuge.
Hii ni mji wa ngome,
And he was safe if his pursuers didn't overtake him
na kama ni vile wale wanaotaka kumuua hawakuweza kumfikia kabla hajafika pale,
before he got there. But if the pursuers overtook him,
lakini waliotaka kumuua wakimshika
they killed him in the way.
walimuua njiani.
But if he got there,
Lakini kama alifika pale mapema,
and if he had did this crime not willingly,
na kama alifanya jambo hili si kwa kuwa alipenda kufanya, na angeweza kusimama na kutetea kesi yake
and could plead his case and show that he was sorry for what he did that he did it,
na kuonyesha kwamba hata anasikitika kwa ajili ya jambo hilo,
then he could be brought into this city of refuge.
basi angeweza kuletwa katika hii ngome ya wakimbizi.
And the pursuers could not enter the city.
Na wale waliokuwa wanamfuatia kumuua hawangeweza kupenya katika ngome ya wakimbizi.
No, he was safe.
La, alikuwa yuko salama.
What a feeling that must have been.
Lo, jambo gani linahisi gani jambo hili?
To know that you did something that was wrong.
Kujua kwamba ulitenda jambo ambalo labda lilikuwa mbaya na ukajua ni baya,
And you know it was wrong. But there is a place where you won't have to worry no more.
lakini kuna mahali ambapo utakuwa salama, hautakuwa na wasiwasi tena.
Go into this place and are safe.
Nenda katika mahali hapa na utakuwa salama.
Now, if the man willfully did it,
Sasa kama yule mtu alilifanya tu hivyo kimakusudi,
well, then he had to.
basi sawa, yeye alikuwa anafanya hivyo, angeweza kuingia katika ngome ya wakimbizi.
He couldn't come in. If he would have willfully committed a murder,
Kama yeye alikuwa ameua mtu
and his trial was tried at the gate,
na alikuwa katika lango pale ili kwamba ahukumiwe,
but the man who wanted had not willfully did it.
lakini yule mwenye alifanya hivyo hakulifanya kwa kukusudia,
Just like I would give a type of it.
kama vile ninaweza kuonyesha mfano wake.
If a man has done wrong
Kama mtu ametenda kosa
and he really wants,
na anataka,
he is sorry that he sinned.
anasikitika sana kwa kuwa alifanya dhambi, kuna mahali pa kukimbilia.
There is a place of refuge. But if he just don't care, then there is no place for him,
Lakini kama hajali, hakuna mahali ambapo ni ngome ya ukimbizi, kwa sababu hautaweza kukubalika pale.
because he won't accept it. He is done mean and he wanted to, no chance for them.
Ulifanya makosa na pia hakuna nafasi kwako.
And that's the same as it is today.
Na hiyo ndivyo ilivyo leo.
And then the thing was, if he had did wrong, he must want a place of refuge.
Alafu jambo hili lilikuwa akiwa amekosea, alikuwa anahitaji pahali kwa ukimbizi,
He must want to be there.
anataka kuwa pale.
And that's a very good type of the church today and the people.
Na hiyo ndiyo mfano halisi wa kanisa leo na watu.
A man has got to want a place of refuge.
Lazima mtu akimbilie ngome ya ukimbizi.
You have got to feel your need of it.
Lazima ukaweze kuwa na kiu ya ngome hii ndani yako.
But if you think you want to fight your own battles,
Lakini kama unaona unaweza pigana vita vyako mwenyewe, endelea.
go ahead. See?
Unaona?
But you are sure to be caught by your pursuer.
Lakini ukuwa na uhakika watakushika wale wanaokukimbiza.
But someday it's going to find you.
Lakini siku moja itakupata.
But if you want a place, and then when the man wants the place and found a place,
Lakini kama unataka mahali, hata yule mtu alipoenda na kupata mahali pale,
he must be willing to stay there.
lazima awe anataka kukaa pale.
You don't go out no more.
Unaishi pale, hautatoka tena.
You stay there.
Unakaa pale na basi utakuwa salama siku zote.
Then you are safe while you are there. Oh, what a relief.
Ni jambo la faraja namna gani
That must have been to find a place.
ambalo lilikuwa ni kupata mahali kama hapo.
As soon as you enter the gates,
Hapo tu ukiingia pale kwenye lango na malango yale yafungwe nyuma yako,
and the gates close behind you, I would be satisfied.
nitakuwa nimeridhika kabisa.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana, lazima atataka kuwa pale, hakuna cha kunungunika.
He must want to stay there. No complaining. Walk around and say,
We kutembea huku na huku na kusema,
oh, why did I ever come in here?
kwani nilikuja fanya nini huku?
Now, that's just the way people does today.
Sasa hilo ndilo jambo ambalo watu wanafanya leo.
They say they want to be free from the cares of the world.
Wanasema wanataka kuwa huru na shughuli za dunia,
Then they get into amongst the believers,
alafu wanaingia miongoni mwa waaminio,
and then they say, now if I'm going to have to give this up,
alafu wanasema lakini kama sasa nitabidi niache haya,
if I'm going to have to do that,
kama itabidi nifanye hivyo,
if I'm going to have to pay tithing,
kama itabidi sasa nilipe fungu la 10,
if I'm going to have to do this, these other things,
ama nitabidi nifanye haya na haya.
how, oh my.
Lo jamani,
Praise be to God.
jina la Bwana lipewe sifa.
About to cross.
Tuko karibu kufunga.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Then that man complaining
Kisha mtu huyu analalamika,
was put back out again.
alikuwa mlalamishi, anatolewa nje tena
Shift for yourself.
akaweze kujisimamia mwenyewe.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Remember, it's the same. You come into Christ, but you want to complain. You don't want to keep the word. Praise be to God.
Kumbuka ni hivi hivyo, ukija kwa Kristo wewe unanungunika nungunika, hautaki kulidumisha neno,
You will go back out.
utarudi tena kwa dunia,
And you can be out while still seated in here.
na unaweza kuwa kule nje ukiendelea kuja hapa.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And still being tormented by the cares.
Na ukawa ndani yako zile shinikizo bado linakupata wewe.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If I am going to have to pay tithing,
Kama mimi itanibidi nitoe fungu la 10, jina la Bwana lipewe sifa, sio mzigo.
praise be to God. It's not a burden. And remember, if you tithe 1,000,
Na kumbuka, ukichukua 1,000
you have remained with how many? With 9,000.
baki na 9,000.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So if I think tithing 10,000 is too much money to tithe,
Kama ninaona 10,000 kuitoa fungu la 10 ni nyingi sana,
then God will never give me 100,000.
basi Mungu hatawahi kunipa 100,000.
That means I will never be left with 90.
Hii itanimaanisha sitawahi kubaki na 90,000.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If I think the 10% is too much,
Kama nitaona ile asilimia 10 ni nyingi,
then God is going to reduce the 10% to what you can manage.
basi asilimia 10 Bwana ataifupisha ili niwachwe na kile ambacho ninaweza nikasimama nacho.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But remember, it pulls down the 90% also.
Lakini sasa kumbuka, inashukisha ile asilimia 90 tena.
Please look at it that way.
Hebu jaribu kulitazama kwa mtazamo huo.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Me, I wouldn't mind tithing a million shillings.
Hata mimi siwezi kujali kutoa fungu la 10 la milioni, kwa sababu siwezi kujalishwa na hilo,
I don't mind. Because in the account, I will remain with how many?
kwa sababu katika akaunti yangu nitakuwa bado nimebaki na fedha ngapi?
9 million.
Milioni 9.
And that would be good for my needs here on earth.
Na hiyo sawa kwangu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
No, I'm just giving an example.
Ninapeana tu mfano.
Don't speak blessings away from your life.
Usiongeleshe baraka zitoke kwa maisha yako.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Tell God, I want one day, if you are tithing 20, I want to tithe 50.
Mwambie Mungu, kama ninatoa fungu la 10 la 20, nataka 50.
If I am tithing 1,000, I want to tithe 10,000.
Kama ninatoa fungu la 10 la 1,000, nataka la 1,000, nataka 100,000.
Instead of remaining with 9,000,
Badala ya kubaki na 9,000, unabaki na 90,000.
you remain with 90. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hiyo nimekuachia wewe.
Hiyo
I leave it to you. Praise be to God.
jina la Bwana lipewe sifa.
But if he would,
Lakini kama angefanya hivyo,
He must be satisfied
Lazima awe ametosheka na asiweze kulalamika.
and no complaining. Oh, how I love to say this.
Lo, jamani, ninavyopenda kulisema hili.
I have never wanted to go out no more.
Sijawahi kutamani kutoka ndani ya ngome hii.
Oh, it's heaven to me
Oh, ni mbingu kwangu
to sit in heavenly places in Christ Jesus
kuketi kwa hali kwa kimbinguni katika Yesu Kristo
with men and women who has fled for their life
na mabwana na wadada ambao wako na uzima wa milele,
from the things of the world
wametoka katika mambo ya dunia
and anchored their soul in a heaven of rest.
na nanga yao iko katika njia ya mbinguni.
Oh, what a fellowship.
Oh, ni ushirika wa jinsi gani!
Oh, what joy divine.
Lo, ni furaha ya aina gani ya kimbinguni!
Leaning on his everlasting arm.
Kuegemea mkono wa Bwana ambao ni wa milele.
Pressure all gone.
Shinikizo halimo tena, siogopi chochote.
Not scared of nothing. Amen.
Amen.
For I'm safe in Christ.
Kwa sababu niko salama ndani ya Kristo.
Praise be to God.
Amina, jina la Bwana lipewe sifa.
If the cares are wearing me down,
Kama majukumu yananiendelea kuniandama,
it's me who has failed to throw them to Christ.
ni mimi mwenyewe nimeyaweka, sikumtupia Kristo.
Like it is in 1 Peter chapter 5
Kama ilivyo Petero wa kwanza mlango wa 5.
and verse 6. I will read first and then you'll read in Kiswahili. Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you. Praise be to God. 5. Chapter 5, verse 6 and 7.
Chapter 5 ya Petero wa kwanza mlango wa 5
Sita na saba.
6 na 7. Nasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
He has promised to take care of them.
Ameahidi kuweza kutushughulikia fadhaa zetu.
So leave them to him
Basi mwachieni yeye
and walk carefree.
na mtembee bila wasiwasi.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Psalms 55,
Zaburi 55
verse 22.
22.
Zaburi
Zaburi 25
55,
55. Zaburi 55
22. Cast thy burden upon the Lord, and he shall sustain thee.
22.
He shall never suffer the righteous to be moved. Praise be to God.
Amen. Nasema hivi: umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hatawacha mwenye haki aondoshe milele.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Remember, he is a mighty God.
Kumbuka, yeye ni Mungu aliye na nguvu.
He is willing to do all that you ask him,
Ako tayari kutenda chochote kile ambacho utakachomuomba,
and he can do more than even what you can think about.
na anaweza kuyatenda mengi kuliko yale ambayo unaweza fikiria.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So why not trust upon him
Je, mbona usimwamini?
that the storm will come to pass?
Hivi kwamba dhoruba itakapopita,
Praise be to God.
jina la Bwana lipewe sifa.
That he is going to solve those problems for us.
Shida tulizonazo ataweza kuzisuluhisha,
Wherever the problems are coming from.
au hata haijalishi wapi zitakapotokea.
Remember, your cross is shaped according to your ability.
Kumbuka, msalaba wako umechongwa kulingana na uwezo wako.
You'll never be given one too heavy.
Hauwezi kupewa msalaba ulio mzito kukuliko.
He won't give me one too heavy for me.
Hawezi kunipa ulio mzito kuniliko.
That's a promise.
Hiyo ni ahadi.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now I'll show you where the promise is.
Sasa nitawaonyesheni pale ambapo kuna hiyo ahadi.
It's in 1 Corinthians chapter 10
Ni Wakorintho wa kwanza 10,
and verse 10.
aya ya 10.
Neither murmur ye, as some of them also murmured and were destroyed of the destroyer. Now, all things happened unto them for ensamples, and they are written for our admonition, or for our warning, upon whom the ends of the world are come. Wherefore, let him that thinketh he standeth take heed, lest he fall. There hath no temptation taken you, but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. Praise be to God. 10 to 13.
Wala msinungunike,
Yes, you are right.
wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mharibu.
Continue.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu halitakupata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ephesians chapter 3,
Waefeso
verse 17.
3:17.
That Christ may dwell in your hearts by faith, that he being rooted and grounded in love may be able to comprehend with all saints what is the breadth and length and depth and height, and to know the love of Christ, which passeth knowledge, that he might be filled with all the fullness of God. Now, unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. And to him be glory in the church by Christ Jesus, throughout all ages, world without end. Amen.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
He can do exceedingly abundantly above all that we ask or think.
Ana uwezo wa kufanya mengi mengi, hata yale ambayo tunayo yale ambayo hatuwezi kuwazia.
And he loves us enough to do it.
Na anatupenda sana sana na atafanya hivyo.
Let's have faith in him.
Tuwe na imani kwake.
Let's keep believing for the things we want from him.
Tuendelee kuamini kwa mambo yale ambayo yaliyo haja mioyoni mwetu,
And we'll be able to sing the other song.
na tutaweza kuuimba wimbo ulio bora.
Hofu rohoni sina, aniongoze tena, sitanung'unika tena,
Sina aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima.
nimfuate daima. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Whatever it is,
Popote ulipo,
whatever it is that is causing us stress,
lolote ambalo linaleta shinikizo ndani yako,
cast it unto him,
wewe mwachie Bwana, kwa sababu yeye anatujali.
for he cares for us. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You know, I really read through those 5 messages
Unajua, nilisoma kwa kina jumbe hizo zote tano
to know the magic that the prophet offered.
ili kujua ile suluhisho ambalo nabii alipeana.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And he said the name of the Lord is a mighty tower.
Na akasema jina la Bwana ni ngome iliyokuu na imara, wenye haki hukimbilia nao wakawa salama.
The righteous run into it and they are saved. And they cast their cares unto him,
Na wanamwachia yeye haja zao, kwa sababu anawajali.
for he cares for them. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And we will let off the pressure.
Na unaachilia shinikizo na utakuwa na furaha.
And we will be happy. We will be able to rejoice in the midst of the storm.
Utaweza kuwa na ufariji katikati ya dhoruba.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We'll be able to do like Philippians 4
Utaweza kufanya kama Wafilipi 4
and verse 4.
na aya ya 4.
Rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Praise be to God.
Furahini, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Up to verse 7. Praise be to God. We stand on his promises
Jina la Bwana lipewe sifa. Tunasimama ndani ya ahadi yake
and have the faith like was with that woman who touched the hem of his garment,
na tunaendelea kuwa na imani ile ilikuwa na yule dada mwenye ambaye alimgusa gauni lake,
and will be able to rejoice
na tutaweza kuwa na furaha
and will be able to ride out the storms
na tutaweza kupanda juu ya hiyo dhoruba na kungojea dhoruba ijayo,
and wait for the next one. Because here we have no continuing city,
kwa sababu hapa hatuna makao ya kudumu,
but we wait for the one to come.
bali tunangoja makao yanayokuja.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And if we stop getting any battles,
Na kama vita vikiisha,
we will become comfortable.
tutaweza kuwa na faraja.
We will stop even praying.
Tutaacha tu, hata hakuna kuomba, alafu shetani atatufikia tena.
And then the devil will catch up with us. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So, if you just give me 10 more minutes, we read this quote, I'll cross.
Basi kama nikiomba dakika 10 hivi ndugu, nitawacha zote, nitawapatia tu hii.
I'll leave the others out. Quote number 5, brother.
Ile nukuu ya 5 pale
So preached in 1962,
ilikuwa imehubiriwa 1962 Juni tarehe 9,
June 9th, letting off the pressure.
kuachilia shinikizo.
A few days ago, I was in our city,
Siku chache zilizopita nilikuwa mjini
And our pastor,
Na mchungaji wetu
I've been looking for him. He's supposed to be here, Brother Neville.
nimekuwa nikimtafuta ndugu Neville, alikuwa ni awe hapa.
Fine brother.
Ndugu mwema, tunampenda kabisa huyu ndugu,
We love him down our way. And he was a Methodist, come from the Methodist school.
na alikuwa Methodisti akitoka shule ya Kimethodisti kule chini,
And he invited me about 20 years ago down to preach for him one night at the Methodist church
na alinialika siku moja miaka 20 iliyopita kwenda kuhubiri katika kanisa la Kimethodisti katika mji wa Belarus,
in a city below us. And standing there preaching and talking to him,
na nikisimama pale nikihubiri nikimuongelesha,
I come back, I said to the church,
nilikuja na nikasema kwa kanisa, mnajua nini?
you know what? I'm going to baptize him one of these days.
Naenda kumbatiza mmoja wapo siku hizi,
And God is going to give him the Holy Ghost.
na Mungu ataenda kumpatia Roho Mtakatifu, na akampa.
And he did. Now he's a pastor up there.
Na sasa ni mchungaji hapa.
He wasn't sick.
Hakuwa mgonjwa,
He was just so worn out he couldn't go no further.
alikuwa amechoka sana, hakuweza kuendelea.
And I was trying to make my calls.
Na nilikuwa ninajaribu kufanya ule mwito wangu,
And so I happened to have picked up some of his.
basi nikawa nimekuwa na mmojawapo wa hizi ambazo
Zilikuwa zake.
zilikuwa zake.
The office called and said, go by the hospital
Afisi iliita na ikasema nenda pitia hospitali
and ask for a certain, certain woman.
na uulize mwanamke fulani.
Brother Neville would have to drive about 30 miles down or 20 miles down,
Ndugu Neville ilibidi kuendesha kima cha maili 30 ama 20 hivi, na pia kurudi maili 30 ama 20 hivi.
20 miles back. Go make this certain, such a calls.
Nenda, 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 nenda ukashughulikie huu mwito.
I went out to the hospital
Nilienda kule hospitalini
and they gave me the lady's name.
na wakanipatia jina la yule dada,
And her said supposed to be they ought on a certain floor.
na wakasema yuko katika ghorofa fulani hapo.
That was on the third floor of the hospital.
Hiyo ilikuwa ni ghorofa ya 3 ya hospitali hiyo.
I walked out the hospital and started down.
Nilienda kwa ile hospitali na nikaelekea kule.
There was a nurse standing there with a little mask hanging down.
Kulikuwa na muuguzi alikuwa amesimama pale akiwa na amevalia zile nguo zao.
I said, good evening.
Nikamsalimia, habari ya jioni dada,
And she never said a word.
hata kusema kitu.
I said, could you tell me where, if this lady is in this place or not?
Nikaendelea, unaweza kuniambia huyu dada ako hapa ama hayupo?
I said, they told me she was to be in room 331.
Waliniambia alikuwa awe katika chumba 331.
She said, then go look.
Akasema basi enda uangalie huko.
I said, thank you. Yes, ma'am.
Nikamwambia asante dada, nashukuru.
Pressure.
Lo, shinikizo.
I went down to the room
Nikaenda huko chini katika kile chumba,
and there was about 4 people in there. And I said,
na kulikuwa yamkini watu wanne pale chini. Nikasema,
is Mrs. So-and-so here?
je, dada fulani fulani yuko hapa?
No, sir, she isn't.
La, yuko hapa bwana.
Well, I thought maybe they might have meant 231.
Hata nikafikiri labda walisema 231 ama,
So I went to 231.
basi nikaenda 231,
Or I mean 321 instead of that one.
na namaanisha 321 badala 231.
They know nothing about her.
Hawakujua lolote kuhusu, hawakufahamu lolote kuhusu dada.
I went back up,
Nikaenda tena nikarudi kule juu,
and there was a little doctor sitting up there.
na kuna daktari mdogo alikuwa ameketi pale.
If I ever seen a man that was as broad as he was high,
Kama nishawahi kuona mtu mwenye miraba minne kama huyo alivyokuwa mrefu.
it was that little fellow.
Alikuwa ni mtu mang'amng'am kabisa.
And he was writing.
Alikuwa akiandika.
So in another message, he says 4 foot high and 4 foot wide.
Katika ujumbe mwingine amesema alikuwa na futi 4 kwenda upana na futi 4 urefu.
It was that little fellow, and he was writing.
Alikuwa ni yule bwana mdogo ambaye alikuwa anaandika.
And I come by, looked up.
Na nilikuja na nikatazama.
He kind of raised his eyebrow and looked.
Aliamsha nyuso hii na akaniangalia.
I thought I would better not say nothing.
Nikasema hata haina haja niongee.
So I went on up.
Basi nikaenda tu huko juu.
I seen they was all under pressure for some reason.
Na nikaona alikuwa chini ya shinikizo kwa hali fulani.
And so I thought maybe it might be on the second floor
Basi nikafikiria labda pengine ni katika ghorofa ya pili badala ile ya tatu.
instead of the third. So I went down to 3, third or second floor.
Basi nikaenda kwa tatu mbili, na maanisha mbili.
I went to the nurse there.
Basi nikaenda pale, kwa yule mkaguzi.
And I said, lady, I'm a bit confused.
Na nikamwambia, dada, mimi nimechanganyikiwa kidogo,
I'm trying to make a sick call. I'm a minister.
najaribu kushughulikia mgonjwa fulani na mimi ni mhuduma.
I said, could you tell me if this lady is? They said 331, but maybe it's 231.
Nimejaribu kumtafuta huyu dada chumba 321, lakini labda pengine 231.
He said, then go find out.
Akasema basi wewe ndo akamwangalie.
And I said, yes, ma'am.
Mimi nikasema haya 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 dada, asante sana, nashukuru kwa ujumbe wako.
Thank you for your information. I went on down there, and they said, no, she isn't here.
Basi nikaenda kule chini na akasema la, yuko hapa.
So I come back, and I come back again, and I thought, well, I'll go back upstairs again.
Basi nikarudi na nikarudi tena na nikafikiria, nitapanda tena gorofa kule juu.
I went back to the third floor,
Kaenda tena gorofa ya tatu na nikaanza.
and I started down. And I thought maybe that could be in, maybe it was 320 or something.
Na nikafikiria labda ni 320 ama kitu kama hicho.
Well, I couldn't find where 320 was.
Lo, singeweza kupata 320 pale ilipo.
And so coming down the hall was this little doctor with his stethoscope,
Basi nikija tu nikampata tena yule daktari ambaye alikuwa ana ile chombo cha masikio.
swinging them aloud. And I walked by and I said, good evening, sir.
Nilimpita karibu yake na nikamsalimia, bwana hujambo, habari ya jioni.
He never said a word.
Hakusema chochote.
I said, could you tell me where 2 or 320 is?
Nikamwambia, unaweza kuniambia chumba 320 kilipo?
He said, this way and that way.
Akasema ng'ambo ile na ng'ambo hii.
I said, thank you for your information.
Nikasema ai, nashukuru Bwana kwa ujumbe wako.
What is it?
Nini?
Pressure.
Shinikizo.
I went back down to the desk,
Nikaenda tena mpaka pale kwenye ile daftari.
and there was another nurse.
Kulikuwa na mkaguzi mwingine pale, muuguzi.
I thought, I'll try it once more.
Nikajaribu tena kwa mara nyingine.
I was a little shaky by that time and a little reluctant to ask.
Nilikuwa nime shangaa shangaa sana na pia nikawa sina uhakika wa kuuliza.
And I said, lady, could you tell me some information?
Basi nikasema, dada, unaweza kuniambia kitu?
And I went through it again with her.
Na nikamwelekeza tena pamoja naye.
And she said, just a moment, Reverend.
Na akasema, Reverend, ngoja kidogo, nitaangalia katika ile takwimu.
I will look on the chart. I thought, praise God.
Nikafikiria, Bwana asifiwe.
I let off some pressure.
Nimewachilia shinikizo fulani.
So she looked down and she said, oh, she's been changed.
Basi akaangalia pale kwenye ile daftari na akaniambia, amebadilishwa.
She's over in such and such a room.
Oh, yuko mahali fulani wa fulani kule.
I said, thank you very much.
Ngasema asante, nashukuru dada.
See, full of pressure.
Unaona shinikizo limejaa.
Doctors are that way.
Madaktari wako hivyo, wauguzi wako hivyo,
Nurses are that way. Psychiatrists are doctoring psychiatrists.
wakupima akili wanapimwa akili wenyewe.
Pressure.
Shinikizo, kitu fulani makosa
Something wrong. Just seems to be so stretched.
kinaendelea hivyo hivyo katika hali ya kushangaza.
The whole world going somewhere.
Dunia nzima inaelekea mahali fulani.
The nervous doctoring the nervous.
Madaktari wenda wazimu wanatibu wenda wazimu,
But you know, in all of it,
lakini katika ndani yake
the doctors doesn't have the answer.
daktari hana jawabu.
The hospital, the medics, they don't have the answer.
Hospitali na wale wakupea dawa hawana jawabu, kwa sababu hata wao wenda wazimu.
Because they are nervous too. And that's the truth.
Amen. Hiyo ni kweli.
There is only one that has the answer.
Kuna mmoja tu mwenye analo jawabu, huyo ni Mungu, analo jawabu.
That's God. He has the answer. Tension has always been with people.
Kusikia fadhaa kumekuwa na watu katika Agano la Kale.
In the Old Testament, when Israel came over into Palestine
Waisraeli walipokuja huko Palestina
and inherited the land,
na wakaweza kuitoa ile nchi,
Joshua built houses which was called House of Refuge.
Joshua alijenga ngome ambazo waziliita ngome za wakimbizi.
That was where the people could go if they had killed someone
Pale ndipo hapo watu walipoweza kwenda kama ulikuwa umeua mtu ama kama ulikuwa unafukuzwa na adui.
or the enemy was chasing them. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And we have gone over that in another quote.
Na tumeenda juu ya hilo katika muda usio mrefu.
The cities of refuge.
Ngome za ukimbizi, miji ya ngome za ukimbizi.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So I won't read that again.
Basi sitalisoma hilo tena.
So we jump to 26, brother.
Basi tunaruka 26 ndugu.
That sounds like the whine of my son. I can pick it out from anywhere. Praise be to God.
Amen.
That's just a joke. 26.
26.
He must not want to go out.
Lazima awe hatataka kutoka tena,
For outside he will die.
kwa sababu kule nje atakufa, ndani ako salama.
Inside he's alive. Amen.
Amen.
I am so glad that I am inside.
Ninafurahi sana niko ndani.
Oh, it's so good to be in here.
Lo, ni vyema, ni sawa sana kuwa ndani humu, kwa sababu uko salama na mauti.
For you are safe from death. Death cannot touch you in Christ.
Mauti haiwezi ikakushika ukiwa hapa ndani.
He is alive.
Yeye Kristo yuko hai,
And it's so glorious that we are baptized into that.
na tunafurahi furaha ya utukufu kwa kuwa tumebatizwa ndani yake.
I'm so thankful for it.
Nashukuru kwa ajili yake.
A baptism in the refuge.
Tumebatizwa ndani ya usalama.
Then when you come into the refuge,
Basi ukija ndani ya hii ngome,
the one that was pursuing,
yule ambaye alikuwa anakufukuza
he has to stop at the gate.
lazima asimame pale katika lango,
Because the one that he was pursuing is safe.
kwa sababu yule ambaye alikuwa anamfukuza yu salama.
So no matter how fast he's learning,
Basi haijalishi anakimbia kwa mbio za jinsi gani,
when he gets into the refuge,
kama akiingia ndani ya ngome
he can just sit down and let off the steam.
anaweza keti chini na kuachilia shinikizo.
That's all.
Hiyo ni kweli, kuachilia shinikizo.
Let it off. He is safe.
Yeye yuko salama,
He don't have to worry no more.
hauna haja ya kuweza kuwa na wasiwasi tena.
He's on the inside then.
Yeye yuko ndani sasa.
The gates are closed behind him.
Ile lango limefungwa nyuma wake,
I am so glad that we can be dead.
na nafurahi sana kwa sababu
And our life hid in God's refuge,
tunaweza kufa na maisha yetu yakaishi ndani ya Kristo, yakiwa yamefichwa pale milele na milele.
safe forevermore. The poet said, I've anchored my soul in the haven of rest.
Malenga alisema, naiweka nanga yangu katika ngome ya raha,
I will sail the wild seas no more.
sitatembea dhorubani tena,
The tempest may sweep over the wild stormy deep,
dhoruba na zije hata kwa kina cha ndani,
but in Jesus I'm safe evermore.
lakini ndani ya Yesu mimi ni salama.
The waves can beat and buff,
Mawimbi yanaweza yakapiga akirudi,
and sickness can come,
na ugonjwa unaweza kuja, na kifo kinaweza kuja, chochote kingine.
death can come, anything else. You are safe evermore.
Wewe uko ndani ya usalama.
Christ our refuge,
Kristo ni usalama wetu.
God's provided place of safety.
Yesu ni mahali palipopeanwa pa kuwa salama.
Let us stand up.
Tusimameni jamani.
Christ is the only place of safety
Kristo ndiye ngome ya usalama
for those who want to live.
kwa wote wale ambao wanahitaji kuishi.
He is the only one that has eternal life.
Yeye pekee ndiye ana uzima wa milele.
There is no church, no denomination, no president, no king, no pope, no bishop, no minister, no nothing can give you safety but Jesus Christ.
Hakuna kanisa, hakuna dhehebu, hakuna rais, hakuna mtoto, hakuna papa, hakuna bishop, hakuna mhuduma, hakuna yeyote anayeweza kupatia usalama isipokuwa Kristo Yesu.
He is the only place that can give you safety.
Yeye pekee ndiyo ambaye anaweza kupatia usalama,
And his God's provided safety.
na yeye ni usalama wa Mungu uliyepeanwa.
Oh, we can provide this and provide that,
Tunaweza kupeana hiki na tupeane kile, lakini yataanguka yote.
and it will fall. But when God provides anything, it's eternal.
Lakini Mungu anayepeana kitu ni cha milele,
And that's God's provided way for safety
na hiyo ndiyo ngome ya Bwana kwa ajili ya usalama katika Kristo.
in Christ. I love it.
Ndani ya Kristo naipenda sana.
When you are in Him, when troubles come,
Ukiwa ndani yake, Shida zinapokuja kama ugonjwa ama wasiwasi ama kushushwa moyo, yeye aliweza kuchukua nafsi zetu, na katika mapigo yake tuliponywa.
like sickness or worry, disappointments, he bore our sorrows. With his stripes we were healed. Everything that we have need of for the rest of the journey
Kila kitu tunachohitaji katika safari hii kiko hapa ndani ya hii ngome.
is right here in the refuge. How do we get in this refuge?
Je, tutaingia vipi katika ngome hii?
By one Spirit we are all baptized into this refuge.
Kupitia Roho mmoja tumebatizwa ndani ya ngome hii, na tunaweza kuwa washirika katika ngome hii.
And we become a member of this refuge. We are a citizen of this kingdom with our great provider with us
Sisi ni wenyeji wa nchi hii ambayo ndiyo iko ndani ya Yesu Kristo,
that provides all we have need of.
ambayo hutupa haja zetu zote.
Just trust his word.
Wewe amini tu neno lake,
And while we are in here,
na tukiwa bado tungali humu ndani, tuko katika uwepo wake.
we are in his presence. I like that.
Ninapenda hilo.
Do you?
Je, unapenda?
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Letting off the pressure
Kuachilia shinikizo
by casting all our cares unto Christ
ili kuweza kumpa yeye haja zetu, kumtwika haja zetu zote, na kuweza kumwamini juu yake.
and trusting upon him. Songs of Worship 545.
Nyimbo za ibada na sifa
545.
545.
The Lord's our rock, in him we hide. In the time of storm, secure forever, he'll be tight.
In the times of storm, oh, in the times
Shelter in the time of storm. Oh, Jesus is alone in our
on a weary land, a weary land, a weary land. Jesus is a rock on a weary land, shelter in the times of
Defend by night, shelter in the time of storm. Jesus alone, shelter in the time of storm.
Jesus.
A shelter in the time of storm. He'll never leave our safely. A shelter in the time of storm.
Oh, Jesus,
Jesus is alone now we are
weary, weary,
we are we are
Jesus,
is alone now we are a shelter in the time of full of divine, full refuge here, a shelter in the time of storm. Is our help, ever, a shelter in the time of
oh Jesus, weary, weary.
Ujumbe haswa kichwa cha ujumbe ilikuwa Letting of the pressure ama kutoa pumzi. Bwana asifiwe sana. Vibofu vinajaa na pulizwa siku baada ya siku. Wewe uliyemwaminiwa na mimi napatana majaribu ya kila aina, mawazo ya kila aina, na kibofu kinafura. Bwana asifiwe sana. Na unahitajiwa upate mahali ambapo unaweza kutoa pumzi hiyo, kwa sababu ukikosa kupata mahali pa kutoa, unaweza ikalipuka ndani ya nyumba yako, ndani ya watoto wako, kule kazini, hata ukapoteza kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini tukija mbele za Bwana Yesu Kristo ushirikani, Bwana asifiwe sana. Hapo ndio kibofu kiwa chochote ambao kimejaa, kimejazwa mambo mengi na yule Ibilisi, na unasikia neno la Mungu na pumzi zinaondoshwa. Bwana asifiwe sana. Unaondoka mahali hapa ukiwa sasa uko salama. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hebu ile chorus, Jesus is the rock in a weary land, alafu tutaimba tu katika chorus moja ili tuombe. Sawa. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a weary land, a weary land. Is the rock. Haleluya, kwa damu ya Mwokozi. Haleluya. Tuimbe tena katika hali ya maombi. Haleluya.
Sasa ya kuwa wewe ni Bwana, ubwana wa maisha yetu ya kiroho, ubwana hata wa nyumba zetu, ubwana wa waume zetu, ubwana wa wake zetu, ubwana wa watoto wetu, ubwana wa kazi zetu, ubwana wa maisha yetu. Bwana, tunakiri sasa, kwa sababu kuna kitu umetenda ndani ya maisha yetu. Unatubadilisha Bwana, na tunaomba ukaendelee kutubadilisha hadi tukawe vile wewe mwenyewe unataka Bwana. Asante kwa neno ambalo limepita mtumishi wako Bwana, tunaomba neno hilo tusiliache hapa, lakini kama vile kondoo wanapelekwa malishoni, wakirudi nyumbani wanatoa chakula hicho na wanaanza kukitafuna tena. Bwana, ikawe kwa kila mmoja wetu, tusaidie kutana na haja zetu Bwana, na hata matamanio ya mioyo.
Andamana na wanaoamini. Na Bwana hatuna tashwishi kwa sababu hapa tuko tuliowaamini. Watafukuza pepo wachafu na maradhi ama magonjwa yote ni pepo wachafu. Hata watanena na lugha mpya, wakinywa kitu cha kufisha, ikiwa ni uroho, sumu, majini ya Mombasa, na wewe umeyakanyaga. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya. Tunaamini hayo yote Baba, na kuna watakatifu ambao ni wagonjwa, kina ndugu na dada, wamewekelewa mikono na ndugu wale wengine na wadada. Tukifukuza pepo hao wa maradhi wakaondoke ndani yao sasa katika jina la Bwana Yesu Yesu Kristo na kumrudia Ibilisi. Bwana, wape afya zao, wakienenda wakikusifu wewe na kukutangaza ya kuwa uhai milele na milele, na ndiwe mponyaji wao. Ni katika jina lake Bwana yetu Yesu Kristo tunaomba, amen. Na tukae. Ningemsihi dada huyu, dada Esther Ndegwa aweze kuja hapa. Amesema naomba mchungaji aniombee na kunipaka mafuta ili nifukuzie pepo wa kuumwa na kichwa, kifua na mguu. Kwa hivyo dada, unaweza kuja pokea uponyaji wako. Songa kidogo. Jina la Bwana Yesu Kristo, pokea Yesu Kristo uponyaji wako. Jina la Bwana Yesu Kristo. Baba uliye mwingi wa rehema, tazama wapendwa hawa wamekuja baada ya kusumbuliwa na pepo za Ibilisi. Wengine anaumwa na kichwa na kusikia vibaya, na hao wengine wana magonjwa Bwana, maradhi, bali ulisema tutazikanyaga chini nguvu za mwovu Shetani. Tumewapaka mafuta kulingana na ahadi ya neno lako. Tunaomba ombi la imani uwaguse Bwana na kuwaponya. Kija kinyume cha pepo aondoke sasa ndani yao katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Bwana, warejeshe afya zao, waendelee kukusifu wewe na kuendelea kukusimamia Bwana, ni katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana awabariki. Tunaweza kusimama sote ili tufunge mkutano wetu. Na ndugu yetu pale, ndugu yetu Wasibo, unaweza kuja tabiri kwa Bwana kwa maombi.
Baba yetu mtakatifu, Mungu uishie milele.
Oh Bwana.
Baba, tunalitukuza jina lako, tunalibariki Baba.
Asante. Yes.
Mfalme, asante Baba, njia zako za kuzungumzia wanao Baba ni pana mno, na Baba hatuna lugha isipokuwa kusema asante Bwana.
Oh Bwana.
Asante Baba kwa kutuokoa.
Asante.
Asante kwa haya makuu ambayo unatuzungumzia. Ni kweli Baba, dunia vile ilivyo leo Baba, kila kitu kinachoendelea Baba, wewe ulikitamka.
Yes.
ya kwamba kitakuweko. Na Mfalme, tukiwa katika hizi mili kama wanadamu, Baba, hali hizi zinatufikia, na Baba, hata tunakaa na kuwaza na kuwazua kwa sababu tu ni yule wa wakati. Bali Bwana, wewe unayejua hali zetu Bwana, unashuka katika njia ya urahisi na unatuzungumzia mahali palipo na suluhisho la shida zetu Bwana. Asante Baba kutuzungumzia. Mfalme, kila mmoja wetu amepata sehemu yake, na tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Baba ulikuwa umemwandaa kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Baba, tumekuja na tukiondoka Baba, hatuondoki vile tumekuja. Kuna kitu Baba umetuzungumzia, kwa sababu hilo ndilo kusudi la kutuleta pamoja Bwana. Na hili ambalo tumelisikia Bwana, hata mchungaji ametamka tusiliache hapa, tuende nyumbani Baba tukilitafakari, na kama mifugo wakipelekwa malishoni Baba, wanaporudishwa nyumbani wakiwa wametulia, hugeuka kile chakula ambacho wamekula na kukitafuna tena. Baba, ikawe hivyo kwa kila mmoja wetu. Baba, mbariki ndugu uliyemtumia, zidi kumwinua Baba, zidi kumpa zaidi na zaidi kwa ajili ya kusaidia kondoo zako. Bariki Bwana mtumishi wako mchungaji wa kanisa hili, bariki Bwana wahuduma wote, bariki maofisa wote wa kanisa hili, bariki kila ndugu, bariki kila dada, bariki kila kijana, sote twakuhitaji Bwana. Tupe ushindi, tutembee katika nuru hii, tukitambua ya kwamba Baba wewe ndiye uliyetushindia, na ushindi huo haukukaa nao Baba, ukatupatia na ukatuambia tu zaidi ya washindi. Baba, tunakushukuru tunapoondoka Baba, ukatupe usafiri. Kuna watoto wako wanahitaji magari, kuna watoto wako wanatembea kwa miguu. Baba, sote tunahitaji ulinzi wako, na iwapo itakupendeza tena siku ya Jumatano tukaweze kuwa mahali hapa Bwana. Baba, hatutakosa kukushukuru, ukatutayarishie mkate kwa ajili ya siku hiyo. Asante Baba kwa kila jambo, ni katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeamini na tumeomba, amen.
Bwana awabariki na tukae. Na mpendwa ndugu yetu David Mbukivu aje na kutupatia wimbo wa kuweza kutuunganisha.
Bwana awabariki. Taimba wimbo huo, I've anchored my soul. I've anchored my soul in the